Saumu, tunahitaji milioni 20 leo hii ili hili liweze kukamilika. Saumu alishusha pumzi ndefu akiwa anatizama korido ndefu ya hospitali na mbele yake akiwa nesi aliyekumwambia ukweli ambao ulikuwa ni mchungu kwake. Alivalia nguo zake za kidato cha sita, bado alikuwa anahitaji kusoma, lakini ikiwa bibi yake amelala kitandani akiwa na maradhi makubwa yanayomkabili akihitaji operation ya haraka. Sawa nesi, nitajitahidi kuzipata. Uwezekano bibi yako kusurvive kwa kesho bila operation kufanyika leo ni mdogo sana. Kwa nini usikae naye tu karibu ili? Hapana, bibi yangu hata kufa ataishi. Alijibu Saumu kwa tabasamu lenye maumivu ndani yake. Alitoka akiwa na nguo zake zile zile za shule akafika nje ya hospitali ile kubwa akitazama na kusoma jina lake, Tamil Hospital. Nimekwambia nitafutie msichana bikira, milioni 20 zipo kwa ajili yake na uhakikishe tu ni bikira kweli. Saumu alikuwa amesikia maneno ya mwanaume mmoja ambaye alikuwa akimpita akiwa anazungumza na simu na kuingia ndani ya hospitali. Saumu alijikuta akiwa hajaongeza hatua yake yoyote ile kwenda nje zaidi ya kumtizama yule mwanaume akiingia ndani. Alishika sketi yake kwa uoga na haraka alikuwa amekimbilia ndani akimfuata na kumshika shati. Embo subiri nitakupigia. Yule mwanaume alikata simu na kumtizama Saumu. Unasemaje mwanafunzi? Shikamoo. Marhaba. Naitwa Saumu. Davis hapa. Tunaweza tukazungumza nje? Aliomba Saumu. Davis alimtazama saa yake. Sawa. Walitoka nje na Saumu alienda mpaka katika mazingira ambayo alikuwa na utulivu. Alibaki akiwa na sokota sokota vidole vyake bila hata kusema jambo na kusikiliza Saumu. Davis alikuwa amemkumbusha kwamba alikuwa ameomba azungumze naye. Nauza bikira yangu milioni 20. Davis alimtazama Saumu na kumsikitikia tu kisha akawa anaondoka. Saumu akamfuata na kumwahi. Na maanisha mimi ni bikira kweli? Wewe bado mwanafunzi, hebu jikite kwenye kusoma. Saumu alimnyang'anya simu Davis na kuandika namba zake. In case kubadilisha mawazo yako nipo tayari, ila isizidi leo. Saumu kaondoka akiweka begi lake la shule vizuri. Hii ni sare ya advance. Vitu vya siku hizi havina adabu kabisa hivi. Hivi hata kina miaka 19 kweli hiki? Yaani kasikia tu milioni 20 basi kichwa kimemruka kweli kweli. Davis hakuhangaika hata na kusave namba za Saumu, akarudi zake tena hospitali na kuingia chumba cha daktari mkuu. Umempata? Aliulizwa Davis ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Dr. Tamil. Hapana, ila nimempa kazi kijana wangu, lazima apatikanike kwa hili dau nono. Mkono bado? Aliulizwa Tamili ambaye mkono wake ulikuwa unaonekana ukitetemeka. Bado. Na unajua kesho nina surgery ya mtoto wa rais, siwezi kuifanya nikiwa niko katika hali kama Davis. Na hapa penyewe najaribu tu huo ushauri wa huyo mganga wako, sijui ni mchawi, ili nione kama kweli utafanya kazi. Kwa sababu sihitaji mtu yeyote yule ajue udhaifu wangu. Nitakosa hospitali kubwa aliyoweza kuipambania babangu hadi ikafika hapa ikiwa na jina langu. Da wewe kausha, jambo limeshafika kwa mtaalamu wa jiji, alisema Davis na kumshika mkono rafiki yake Tamir. Saumu akiwa yuko ndani ya nyumba ya bibi yake ambayo ilikuwa ni ya kawaida tu ya kitajiri, alizunguka kulia na kushoto akitazama simu yake. Ilipaswa nijipigie ili nimsumbue zaidi hadi akubali, alikuwa anajiambia akiwa na majuto ya kuto kuchukua namba ya Davis. Da, saa 5 mwanangu bado hujampata tu. Ah, bosi bikra dim sana ise huku mjini, yani kama unatafuta Tanzanite baharini. Bado sijampata hata mmoja yani. Ah, sawa. Upande wa Davis alikuwa amekata simu na hapo palikuwa imeingia simu ya Tamil. Anakuja, anakuja. Nishampata namba yuko njiani. Mkono wangu unatetemeka zaidi Davis. Tafadhali mfanya jambo. Anakuja rafiki yangu usijali. Davis alikata simu na alikuwa amemkumbuka Saumu. Alitafuta namba yake na kuipiga. Saumu hakuipa nafasi hata iite hata mara moja. Alikuwa amekwisha kuipokea hapo hapo. Halo, nakutumia location uende hapo. Langu hakikisha kwamba inakuwa mezani kabla hatujaanza chochote kile. Uhakika usijali, alijibu Davis na kukata simu. Yaani vitu vya siku hizi na hela. Mie sina dhambi bwana. Ah, mie sina dhambi bwana. Mtoto kautaka. Alimtumia location na kujitupia kwenye sofa. Saumu alibeba kibegi chake kidogo akafunga lango lao kubwa kwa ufunguo mkubwa na mzito huku akiwa anatoa pumzi zake nje. Alirequest Uber na kupanda akimpa location ya anapotaka kwenda, alifikishwa na kulipia. Na mbele yake alikuwa amesema bonge moja la mjengo. Bibi, nafanya ile kwa ajili yako. Nilitamani niolewe nikiwa na heshima yangu, lakini heshima yangu si chochote bila uwepo wako. Alielekea lile jumba na kushika lingi kubwa ambayo ilikuwa mlangoni na akagonga nalo. Tamili aliruhusu mtu aingie huku akiwa ameushika mkono wake ambao ulikuwa ukimuuma kweli kweli. Saumu aliingia ndani ya jumba lile kwa hatua zake za taratibu, na alipomwona Tamili akiwa amejinamia tu kukionekanika kama alikuwa anazuia kitu. Shikamoo, Alimsalimia Swaumu na kufanya Tamili ainue macho yake na kumtizama. Kweli alipaswa tu kumsalimia kwa sababu Tamili alikuwa na miaka 30 huku Swaumu akiwa na miaka 19. Unataka nini? Aliuliza Tamili. Swaumu alishindwa kujielezea na alijibu, nimeambiwa nije hapa na Davis. Tamili alikuwa ameinuka na kujaribu kuishika simu yake ikamponyoka kutokana na hali yake ya mkono kutetemeka. Swaumu aliinama chini na kumwokotea papo hapo. Simu ya Tamili iliita na alikuwa ni Davis. Alipokea na kwenda jikoni. We mpumbavu, mbona umeniletea mtoto kwangu? Ameshafika eh? Nilisa atapotea. Mimi huyo mtoto namfanyia nini? Huyo ndo bikra aliyepatikana, halafu sio mtoto huyo. Sura yake tu ndo ya kitoto. Usitaki kunidanganya mimi. Ni mtoto kabisa huyo. Tamili rafiki yangu, huyo pekee ndo ambaye anaweza kuokoa maisha yangu. Kazi yako na kampuni ya babako, alafu hayuko under 18, na sio kwamba eti unambaka unamlipa hela. Ni hela unampa tena milioni 20. Maliza kazi hapo, nitakucheki kesho asubuhi. Halo, halo. Mpumbavu yu Davis. Alipotoa simu sikioni ilimdondoka tena na maumivu yalikuwa yanazidi zaidi. Alijikuta akipiga kelele na Swaumu kama amemfuata. Uko sawa? Aliulizwa. Tamili alimtizama na kumwambia nifuate, huku akitangulia chumbani. Swaumu alimfuata kweli na mwishowe hatua zake ziliishia chumbani, panda kitandani. Swaumu alikodoa macho kwelikweli akimtizama. Tamili akampatia ishara ya kichwa pande na Swaumu alikuwa ameanza kupiga hatua za kivivu kuelekea kitandani. Alifika na kupanda kitandani akiwa anamtizama Tamili kiwasiwasi. Tamili alipoanza kumfuata alisogea nyuma. Hela yangu. Swaumu alianza kuomba kwanza fedha zake. Tamili alimtizama na kutikisa kichwa chake akimsikitikia tu. Alichukua kadi ambayo ilikuwa mezani na kumpatia. 0001. Swaumu alivua begi lake na kuiweka ndani kisha akawa amefunga zipu na kuiweka begi pembeni. Tamili alianza kupanda kitandani na Swaumu alijirudisha juu. Wewe usiniletee mahangaiko hapa, nimeshakulipa. Usiniumize lakini. Usinipangie namna ya kuweza kukuingilia, nimeshakulipa. Kama hutaki rudisha pesa zangu. Swaumu alikataa kurudisha pesa. Utulie sasa. Tamili alimvuta karibu yake huku akiwa analegeza mkanda wa suruali yake na kufungua zipu yake. Unibusu? Akauliza Swaumu baada ya kuona Tamili akiwa anaanza kumvua nguo yake ya ndani. Mimi sifanyi mapenzi na wewe. Nimekununua kumbuka. Lakini mara yangu ya kwanza kumbuka. Kwa hiyo unatakaje? Akauliza Tamili. Nibusu. Hivi wewe ndo umenilipa au? Alihoji Tamili na Swaumu wala hata kutaka maneno mengi, alienda mdomoni mwa Tamili na kumlamba busu. Ndio busu langu la kwanza, kama nilibaya basi samahani. Aliomba radhi Swaumu bila hata kujua busu la kwanza halikuwa kwake tu bali hata kwa Tamili ambaye mapenzi yake hayahusiani kabisa na kumbusu mwanamke wala hata kumwandaa ye. Cha muhimu mzee wake yuko tayari kufanya kazi, basi anampigisha kazi. Tamili alimvuta Swaumu karibu yake na kuanza kumbusu katika hali asiyotarajia. Sasa ilikuwa ni kama wapenzi ambao walikuwa hawajaonana kwa zaidi ya miaka mingi wakiwa na upendo wa dhati ndani yao na hawana haraka na kile walichokwenda kukifanya. Mwendo taratibu na mabusu mazito yalimpagawisha Swaumu ambaye ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuingia katika ulimwengu wa mapenzi. Hali hiyo haikuweza kumpagawisha yeye tu kwa utaji wa taratibu wa mauno. Hali hiyo haikuweza kumpagawisha yeye tu kwa ukataji taratibu wa mauno, ilimwacha Tamili katika hali ya mchecheto huku akiongezewa na mabusu na mipapaso ya hapa na pale. Jambo lao liliisha wote wakiwa hoi na kila mtu akipumzika kivyake. Palipambazuka asubuhi na Tamili alikuwa amepewa tena bonasi ya cha asubuhi ambacho kwake kilikuwa pambe zaidi ya cha usiku, huku mikucha ya Swaumu ikionekanika kifuani mwake baada ya utamu kumzidia na love bites za kutosha shingoni mwa Swaumu. Tamili alienda kuoga baada ya shughuli kuisha asubuhi ile, na alipokuwa bafuni alikumbuka busu lake la kwanza kupigwa na mwanamke. Alikumbuka manunguniko ya Swaumu wakati akiwa anamshughulikia, miono yake, tabasamu lake. Alijitazama kwenye kioo na kuishika ile mikwaruzo ya kucha na kutizama love bites moja iliyokuwa shingoni. Alitazama mkono wake ambao ulikuwa salama salimini kabisa, akiishia tu kutabasamu. Alitoka bafuni na kukuta simu yake ikiita huku Swaumu akiwa hayupo. Halo, umeamkaje bwana Tamili? Aliuliza Davis. Hebu nipunguzie umbea wako mimi. Unajisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa kulala na bikira? Ya kaka toto mbona sikaoni? Aliuliza akiwa anakagua nyumba yake. Je, vipi amekunogea nini? Nina namba yake hapa nikutumie. Acha upuuzi, nimeshampa hela yake amesepa. Vipi mkono lakini? Akauliza Davis. Niko shwari. Mganga alisema ukweli kabisa yani. Sasa kaka, baadaye ngoja mimi nijiandae hapa kwa ajili ya kwenda hospitali. Alijibu Tamili na kukata simu yake. Akarudi chumbani kisha kama amejiambia mwenyewe. Alikuwa hapa kwa ajili ya pesa. Ameshapata pesa na kuondoka zake. Tamili, usitegemee kabisa hadi kutoka kwa huyo binti.
Wakati yeye akiwaza hivyo, huko Swaumu alikuwa ameingia ndani ya hospitali ya Tamili. Nesi, nimeshapata pesa, mfanyie sasa. Nesi alimtizama Swaumu na kutabasamu. Pole sana Swaumu, bibi yako amefariki asubuhi. Bibi yangu amefariki? Akauliza Swaumu akiwa anairudia kauli ambayo hakutaka kuisikia kabisa yani. Aliingizwa mochwari ambako mwili wa bibi yake ulikuwa ukiandaliwa kwa ajili ya kuingizwa ndani ya jokofu. Huu ujumbe alikuachia. Alipewa barua Swaumu na alipokea akiwa bado na masikitiko makubwa. Aliusogelea mwili wa bibi yake na kuangua kilio cha ajabu sana. Dr. Tamili, maandalizi yako tayari. Tamili akiwa ndani ya ofisi yake aliletewa ujumbe huo na moja kati ya wafanyakazi wake ambao walikuwa wakijiandaa kumfanyia operation mtoto wa rais. Aliingia ndani ya chumba cha operation na taa ziliwashwa huku rais akiwa kwa nje ya chumba kile cha operation, eneo lililokuwa linainuka kidogo hivi likiweza kumruhusu kutizama namna jinsi mwana alivyokuwa anafanyia operation. Mke wa rais alikunja mikono yake akiwa na hofu juu ya usalama mtoto wake. Babangu atakuwa sawa? Aliuliza mjukuu wao ambaye na yeye alikuwa akishuhudia lile tukio. Tamili alipewa kisu na kuanza kuchana sehemu ya kwenye moyo, na Swaumu alimfunika bibi yake na shuka vizuri. Kesho nitamzika, alimwambia yule mtu wa mochwari na kuondoka kimya kimya. Wakati akiwa anaondoka huko, operation ikaendelea na Tamili alihakikisha anakuwa makini sana juu ya operation yake ambayo ni ya kubadilisha moyo wa mtoto wa rais, na ikiwa ni operation ya asili kweli kweli. Wewe angalia unakoenda, alisemeshwa Saumu baada ya kumpamiana na kijana mmoja. Alitembea mbele na tayari alikuwa ameshamchomolea Saumu simu bila hata kujijua. Operation ilikamilika na Tamili alipongezwa kweli kweli baada ya kufanikisha lile. Hongera sana, yani ulikuwa hongera sana. Yani ulikuwa pale ndani lakini mimi ndo nilikuwa na pressure huko nje. Nilipata na mashaka kama mkono wangu na kutetemeka, alisema Davis. Mkono uko sawa, hauna mushkeli yoyote ile. Waliingia ndani ya ofisi ya Tamili na Tamili alivua koti lake na kuketi akajitupa kwenye kochi. Nimwambia Farida kuletee kinywaji cha kuku fresh hapa yani. Unajua kabisa huyo nesi sipendi hata kumuona mimi. Lakini ndo nesi pekee anayejali kuhusu wewe. Shida king'ang'a sana bwana. Yaani mtu mshamalizana yeye hata ajui hilo, anataka tu mahusiano. Wachaga wanajua kupenda baba, alijibu Davis. Nesi Farida aliingia aliyekuwa akisemwa na alikuwa na urembo wake si haba. Nimekuletea hichi cha baridi kitakupooza. Tamili alipokea kile kinywaji. Kaya nenda. Nesi Farida aliondoka na kuacha. Ila unamkaziaga sana huyo binti aise, mbona kwa wengine wagi hivi? Yaani sijui kwa nini namchukia. Damu yangu imemkataa kabisa yani. Alisema Tamili na kufungua kinywaji alichokuwa amepewa kisha akaanza kukinywa. Rais amefurahishwa sana na wewe. Yaani utegemee makubwa mazuri kutoka kwake. Lazima unajua kumbadilisha mtu mmoja sio kazi ndogo. Lazima unajua kumbadilisha moyo mtu sio kitu kidogo. Na amepata bahati kweli kweli, maana mtu anafariki kwa maradhi ya mafua ana moyo ulio machi na mwanae. Ni mgonjwa hospitali yetu? Aliuliza Tamili. Hapana. Ametoka Angerika huko. Unajua mafua ni ugonjwa na watu hawaamini kama mafua unaweza kumuua mtu. Yaani wao wamekariri kwamba mafua ni ugonjwa unaweza kuwaua tu wazungu peke yake. Utaweza wabongo na fikra zao bwana. Wakati Tamili akiwa anafurahia kukamilika kwa upasuaji wake, Swaumu alikuwa amefungua barua aliyokuwa ameachiwa na bibi yake. Swaumu, nisamee kwa mimi kuwa mdhaifu na mgonjwa kila mara. Swaumu, nisamee kwa mimi kuwa mdhaifu na mgonjwa kila mara. Imekuwa tofauti kwa upande wetu kwa sababu bibi ndo anatakiwa kumlea mjukuu, ila wewe ndo umenilea mimi tangu wazazi wako wamefariki. Umeishi kwa ajili yangu kwa muda mrefu sana sasa, na utaishi kwa ajili yako mwenyewe, japo kwa mara ya kwanza katika maisha yako. Nakupenda sana mjukuu wangu, na nakutaka uenjoy maisha ya duniani. Usinifikirie mimi wala wazazi wako tena, na usiruhusu mtu yeyote katika dunia hii akutumie wewe kama mimi nilivyokutumia. Nakupenda sana mjukuu wangu, ishi maisha yenye amani na furaha tele. Swaumu alimaliza kusoma barua ile na kulia kweli kweli, akikumbatia picha ya bibi yake huku akiwa anatizama picha ya ndoa ya wazazi wake iliyokuwa iko ukutani. Vipi? Aliulizwa Tamiri. Upande mwingine wa simulizi. Safi. Ni kama una raha kabisa ese, alisema Davis. Ni kale katoto. Jana amewezaje kulala na mimi kwa ajili ya pesa tu? Watoto wa siku hizi bwana wajiheshimu kabisa yani. Heshima wanazitolea wapi? Tena huyo katembea na wewe. Wengine wanatembea na babu kabisa. Yaani ukimwangalia ni babu wa babu yake kabisa yani. Alicheka Tamili na Nesi Farida alikuwa amekuja akasema pale walipo. Dr. Tamili, una mgeni wako. Je, nimeshamaliza shift yangu, sina appointment na mgonjwa yote na hapa naenda nyumbani. Ni wa muhimu nadhani na amesisitiza kuingia ofisini kwako. Ofisini kwangu? Akauliza Dr. Tamili na kumtizama Nesi Farida.
Unaruhusuje mtu aingie ndani ya ofisi yangu ikiwa sipo? Alalamika Dr. Tamili akiwa anaongoza njia na Nesi Farida alimfuata nyuma. Tamili alikuwa ameingia ndani ya ofisi yake na hapakuwa na mtu. Yuko wapi mgeni? Akauliza Tamili. Nesi Farida akafunga mlango kwa ndani na akaanza kuvua nguo zake. Wewe una kichae? Akaulizwa Nesi Farida. Kama hutataka kulala na mimi nitapiga kelele na kusema unataka kunibaka. Alitabasamu Tamili akiwa anamsogelea na kumvuta na kumbwaga mezani huku akifungua suruali yake. Nitakuonesha leo. Aliapa kumuonesha Nesi Farida, na kweli baada ya dakika kadhaa tu Tamili alitoka ofisini kwake huku akimwacha Nesi Farida aliyekuwa chini akiugulia maumivu ya tumbo na sehemu zake. Unadhani umenikomoa? Ngoja ndani ya mwezi mmoja uone namna mtoto wako mdogo atakapokuwa ndani ya tumbo langu. He, bwana. Mwezi uliisha na mambo hayakujipa tu kwa Nesi Farida, hata upande wa Saumu mambo nayo yalikuwa sio haba. Saumu alipomaliza kutapika alijitazama kwenye kioo akajiuliza, au nina mimba? Kwa nini hajagusa hizi hela mpaka leo? Mbona alikuwa na haraka nazo? Ni upande wa Tamili. Dr. Tamili alikuwa amebaki akiwa anatazama simu yake upande wa benki na selula kwenye kadi aliyompatia Saumu alikuwa anasoma vile vile milioni 20. Nesi Farida alikuwa amezama ndani na Tamili alikuwa amemtazama kwa kuinua macho yake juu. Nesi Farida alikuwa ameweka kipimo cha mimba mezani na Tamili alimtazama kisha akamuuliza, cha nini? Na mimba yako, alijibu Nesi Farida. What? Una nini? Akauliza kwa hamaki. Nina mimba yako Dr. Tamili. Na nimesema nije tu kukwambia, ila kama hutataka kuhusika na chochote kile juu ya mtoto huyu ni sawa. Kwangu nitamlea tu mwanangu mwenyewe. Tamili bado alikuwa amebaki akiwa ameganda na Nesi Farida alitoka nje akimwacha. Ila mpaka hapo ndoto yake ya kuwa mke wa Tamili na mke wa tajiri alijua kabisa kwamba imeshatimia. Ila alijua kwamba hapaswi kuonyesha kama mimba ile aliitegesha, bali iliingia kwa bahati mbaya. Hongera, una ujauzito wa mwezi mmoja. He? Alishangaa Saumu kama alivyokuwa ameweza kushangaa Tamili alipokuwa amepewa habari za mimba. Ni na nini dokta? Mimba ya mwezi mmoja. Vipi unataka kuitoa? Nafanya huduma hiyo pia private. Mimba ya mwezi mmoja. Vipi unataka kuitoa? Nafanya huduma hiyo pia private. Sentensi hiyo ya mwisho alimalizia kwa sauti ya chini, kwani anafahamu fika kwamba kutoa mimba ni kinyume cha sheria. Je, unadhani Saumu ataitoa mimba? Na vipi kuhusu Nesi Farida? Lengo lake unahisi litatimia? Na upi uamuzi wa Dr. Tamili juu ya mimba ya Nesi Farida huku akiwa hajui kuwa binti aliyelala naye Saumu naye pia ni mjamzito? Simulizi yetu inaitwa Moyo wa Mwanangu. Imeandikwa naye Saruma Rashid Ramadhani. Ni burudani zaidi ya burudani. Mimi hapa Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Na ndivyo nakwenda kuianza sehemu ya kwanza ya simulizi ya kusisimua Moyo wa Mwanangu. Ilikuwaje? Moyo wa mwanae yupi huyo? Ni mwana wa Farida au ni mwana wa Saumu? Ikawaje? Tutapata kujua msikilizaji. Kuna watu wawili wanakuja kutoka kwa Farida na kwa Saumu, baba mmoja akiwa ni Tamili. Saumu alitoka kwenye hospitali ile akili yake ikiwa imejaa mambo mengi sana. Alishika tumbo lake na akikumbuka kauli ya daktari aliyemuuliza kama anataka kuitoa mimba. Alitazama kadi yenye namba za daktari aliyempatia kama atakuwa tayari kufanya maamuzi. Hivi mbona kama huko sawa wewe? Aliulizwa Saumu na mwalimu wake. Niko sawa. Una mimba eh? Hapana mwalimu, kwa nini nasema hivyo? Akauliza Saumu ambaye akiwa amekodoa macho kupingana na ukweli. Baadaye uje kwangu. Mwalimu wake alimwambia hilo, na kweli baadaye majira ya usiku Saumu alifika nyumbani kwa mwalimu. Mimba ya nani? Sina mimba. Saumu, huwezi kunidanganya mimi. Nikikutizama tu najua unayo na umebakiza wiki 2 kabla ya mtihani. Hili likigundulika utafukuzwa shule. Lakini sina mimba madam. Nataka nikusaidie kuwa mkweli kwangu, alisema Madam Khadija huku akiwa anamshika mikono ya Saumu. Alianza kulia na kukubali kwamba ana mimba. Mungu wangu. Madam Khadija alikuwa ameachia mikono ya Saumu. Kwa nini sasa mwanangu? Mbona nilikwambia uhuru na mimi ukihitaji chochote kile? Saumu hakutoa majibu zaidi ya kulia tu. Basi basi usilie. Ehe, mimba ya King? Akaulizwa Saumu. Madam, mimi sina mahusiano na King, rafiki yangu tu. Da, mimba ya nani? Akaulizwa tena Saumu. Simjui. He, humjui? Humjui jari? Nilala naye mara moja tu. Sawa, mara moja ni nani? Mimi niliunganishwa naye tu. Kipindi bibi akiwa anahitaji hela ya surgery, kuna mwanaume alikuwa anahitaji mwanamke bikira, kwa hiyo. Mtoto mpumbavu wewe. Aligomba Madam Khadija na kumpiga kibao cha begani. Yaani ulienda kujiuza kwa ajili ya bibi yako? Yaani nilitaka kuokoa maisha yake, alijitetea Saumu. Unadhani bibi yako angekuwa hai angefurahishwa na hilo? Huo ulikuwa ni upumbavu Saumu. Hajitazame tayari na mimba ambayo humjibu hata babake ni nani. Huyo aliyekuunganisha mlikutana wapi? Ni hospitali, nilimsikia akiwa anaongea ya kwamba anatafuta mwanamke bikira, ndio mimi nikajitokeza. Yaani hivyo tu, alihoji Madam Saumu. Ndio.
Yaani ulivyo genius darasani, imekuwaje ukawa mpumbavu kwenye maisha wewe? Haya, nipe namba mimi nitajua nini cha kufanya. Madam simu iliibiwaga. Alijibu Saumu na kumfanya Madam Khadija aishiwe pozi. Na mlikutana guest? Hapana. Sijui ni nyumba gani, ilikuwa ni usiku sana hata sikumbuki jina la huyo mtu. Hapana, sijui ni nyumba gani, ilikuwa ni usiku hata sikumbuki. Jina la huyo mtu aliniunganisha ni Davis. Sasa jiji lina Davis wangapi lakini? Hebu tuachane nayo kwa namna jinsi ulivyo, yani ni rahisi sana mtu kukuona kwamba una mimba. Sasa hizi wiki mbili zote zilizobakia hutaenda shuleni na utakaa hapa kwangu. Nitaenda kutafuta kibali cha wewe kuwa nje ya eneo la shule. Nitaweka tu ugonjwa siku za mtihani, watakupa tu dharura kwa sababu watajua kwamba unaumwa. Da, umeichapa hatimaye imo. Davis alimwambia rafiki yake. Au mwanamke mimi sijawahi kumpenda kabisa, na swala la kubeba mtoto wangu ndo linanichanganya vibaya mno yani. Barani kuishi na mwanamke usiyempenda kwa ajili ya kumlea mtoto tu. Mbona hiyo kazi unayo? Alisema Davis, na Tamira alikuwa ametikisa kichwa chake. Yaani nahisi kama vile kuna kitu kizito kichwani mwangu. Nashindwa hata kugeuza shingo yangu vizuri. Nakuelewa, ila mnaweza kuishi tu kwa ajili ya kumlea mtoto. Huna haja ya ndoa. Au demu namjua unamsikia? Ana manjekeka yake kibao, yani hapo ameshanikamata sifurukuti kabisa yani. Aya baba, karibu kwenye ndoa. Davis alimkaribisha Tamili. We nao una ndoa gani? Hiyo yako nayo ni ndoa na cheusi chekundu. Mwanamke yuko wapi huko sijui mwezi wa ngapi hata mjaonana. Tushakubali kila mtu afanye mambo yake. Hakuna kufuatiliana, cha msingi ni cheti changu kinasoma nimeoa, hivyo napata mikopo naye anapata mikopo yake, basi tumemaliza. Ila ndoa ni ajabu sana ise. Yaani kila mtu nyumba yake na mnasema kwamba jini wana ndoa. Sasa kama akinimisi anakuja kwangu anakaa hata siku 10 alafu anarudi kwake, na mimi nikiamua namshtua tu bana. Na mimi nikiamua namshtua tu bwana, inakuja kwako hapo. Anafukuza maboya wake hawa, najihifadhi pale, mambo mengine anaendelea tu na wewe uone unyama huo. Na ni unyama tu. Hakuna ubinadamu wowote hapo. Alitazama simu yake tena Davis na akamuuliza. Siku hizi unaitazamaga sana hiyo simu yako ese, alafu nachojua hiyo simu inakuaga ya watu private kama kina Davis, kuna nini tena kwani? Tamira alifunga macho yake na kufungua. Unajua kutoka hajawahi kabisa kutoa zile milioni 20 alizochukuaga. Katoto gani? Ha, ngoja, unamaanisha yule mtoto wa shule? Ndio. Hajawahi kutoa zile pesa. Mbona maajabu, maana alionekana anazitaka kweli kweli. Ya, ndo mimi kinachonitia mashaka, kwa nini pesa hajawahi kuzitoa? Maana alizitaka kabisa ni kabla hata hajapanda kitandani. Hiyo ajabu sasa. Lazima tu angezitumia, si almost mwezi na zaidi saizi. Ndio. Hebu ngoja. Alikuwa anaitwa du, aisee, sawa hata jina lake afu sikusefu namba yake aisee. Unakumbuka siku ile ilikuwa ni tarehe ngapi? Akauliza Davis. Tarehe 3 mwezi wa 5. Ulivyojibu haraka haraka sasa vipi alikunogesha nini? Ulivyojibu haraka haraka sasa vipi alikunogesha nini? Aliuliza Davis na kutazama kwenye namba za tarehe hiyo. Hizi hapa namba zake. Mpigie. Nimpigie alafu nimwambie nini? Akauliza Davis na Tamila alikuwa ametulia kama sekunde 3. Wewe piga leta, mimi nitaongea naye. Davis akapiga na kuweka loudspeaker ila namba haikuwa inapatikana. Piga tena labda network. Davis alipiga na majibu yalikuwa ni yale yale. Baba, ulikuwa na show mbovu nini? Hela hajatoa na namba sijui ndo kakublock. Hebu andika hapa. Tamila alichukua simu ya Davis na kukopi namba za Swaumu. Anaitwa Saumu alafu nimekumbuka. Tamila alikuwa amepiga simu na majibu yalikuwa ni yale, namba ipatikani. Wiki mbili zilipita haraka sana na wiki ya tatu Swaumu alikuwa yuko ndani ya chumba cha mtihani huku Tamili akizidi kumpigia mara kwa mara ila majibu yalikuwa namba ipatikani. Uko sawa Swaumu? Aliulizwa na King, kijana ambaye anampenda sana Swaumu, japo Swaumu anamchukulia kama rafiki tu. Ndio niko sawa. Utaweza kufanya mtihani mwingine kweli? Haonekani vizuri kabisa. Ni kutokana na magonjwa nilionayo ila nitaufanya. Shika maji kunywa kidogo. King alimfungulia bobu la maji na kumwekea mrija huku akiwa anampangusa pangusa jasho. Hivi ulisema huyu ana shida gani? Akaulizwa na mwalimu mwenzake nyuma yake. Ana ugonjwa wa moyo kama bibi yake tu, ndo maana unamuona yuko na hali kama hii. Sasa ugonjwa wa moyo na kutapika kwake mbona ni vitu viwili tofauti? Utofauti wake uko wapi? Akauliza Madam Khadija. Yaani kama vile ana morning sickness, yani nahisi ana mimba fulani hivi. Ulimpa? Aliuliza Madam Khadija akiwa anamgeukia mwalimu yule wa kiume ambaye ni mbea mbea sana pale shuleni. Hapana, nilikuwa nauliza tu. Tuambie wewe mwenzetu uliyewahi kuugua ugonjwa wa moyo, ukiugua unakuwaje? Madam Khadija, mbona mimi niliuliza tu kwa heri. Je, heri gani ulionayo wewe?
Hebu nipishe huko mwanaume wa hovyo kweli wewe. Basi naenda mama. Na uende, alafu ole wako ni usikie uvumi wako na kwa uongo huko ofisini, yani nitakubuluza mahakamani wewe na kipimo cha mimba cha Saumu, utuwekee hiyo mimba hapo kiropo kwa wewe ili tuione. Embu weka comment yako kuhusu Madamu Hadija hapo msikilizaji, unamuonaje? Sema sawa. Dr. Tamili akiwa anapita alimuona Nesi Farida akiwa anatapika. Alisimama akatizama kwa sekunde kadhaa kabla ya kuondoka kuendelea na shughuli zake. Nesi Farida aligeuka na kumtizama huku akiwa na vidonge mkononi mwake ambavyo vilimfanya atapike. Utakuja tu kwangu na kwa mwanao, najua huna moyo wa kuniacha niteseke wewe. Alihisi kivuli cha mtu alipogeuka kutizama, alikuwa ni Dr. Tamili akiwa na bobo la maji. Asante. Alipokea bobo la maji na walionekanika wakiwa wamekaa kwenye viti ambavyo watu hukaaga wakiwa wanasubiri huduma. Unajisikiaje? Ni morning sickness tu. Nimeshaanza kuzoea hii hali. Sawa. Nimekaa nikawaza ndani ya huu mwezi mzima. Nimekuja na wazo hapa. Naenda kusikia Dr. Tamili. Kuhusu mwanangu, nitagaramika kwa kila kitu, kuanzia mahala atakapoishi, kula yake, vaa yake, masomo hadi matibabu, na nitaanza na nyumba kwanza. Dr. Tamili akawa ametoa funguo na kumpatia. Hii ni nyumba utakayoenda kuishi huko wewe na mwanangu. Hii ni bima nimekukatia kwa muda wote hadi pale utakapojifungua. Hii kadi itakuwa ni kwa ajili ya matumizi yako. Nambari ya siri ni 0001. Lakini sikupendi Farida na siwezi kuyaharibu maisha yangu kwa kuishi na mtu nisiyempenda. Nashukuru kwa kuwa umeruhusu mwanao akue ndani yangu. Natumaini huyo mtoto ataleta mapenzi kati yetu, kwani hata wewe mwenyewe unafahamu kwamba nakupenda. Nakupenda pia, ila kama rafiki tu, na naamini urafiki wetu hautaweza kuvunjwa na hichi kilichotokea. Nesi Farida tabasamu na kumshika mkono. Nafurahi kwa kuwa umeamua kusimama kama baba kwa mwanangu. Nakushukuru sana. Tamili alikubaliana na yeye kwa kutikisa kichwa na kuongezea, nitampenda sana mwanangu na kuahidi hilo. Utanipenda na mimi pia na kuahidi hilo, alisema Farida ndani ya moyo wake. Unapenda kula ice cream? Aliuliza King akiwa anamtizama Saumu ambaye alikuwa anabugia mfuko wa tatu sasa alipokuwa naye karibu akirudi nyumbani. Kuna jua sana, kwa hiyo ni kila nasikia raha. Alafu mbona ice cream zenyewe ni za 500 tu? Hunyonyi, yani unazitafuna tu meno ya umi? Akauliza na King. Hapana. Hebu tuweke 10. Akuchanganyie au utakula aina moja tu? Hizi za ukwaju. Alijibu Saumu akiwa anamshukuru King. King alimbeba na alikuwa ameshaanza kupata mashaka na jinsi alivyo. Kwa nini tusipumzike kidogo pale ule ukiwa umekaa na sio vizuri kula ukiwa umesimama? Oh, sawa. Alijibu Saumu na kwenda kuketi, ila King alikuwa anazidi kumtizama machoni kwa makini sana. Kuna kitu kwenye uso wangu? Hapana, ila unajua napenda kukutizama kila sekunde ninapokuwa naipata hiyo nafasi. Vipi, bado haupo tayari kuwa kwenye mahusiano na mimi? Saumu alijikuta akiwa anashusha ice cream yake chini. Hapana, usiweke huo uso. Kama haupo tayari basi sawa, nitaendelea kukuuliza tu mpaka siku utakapokuwa tayari. Sidhani kama itawezekana tena. Kwa nini nasema hivyo? Alihoji King na Saumu hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja, ila alimwambia, wewe ni mwanaume mzuri sana. Binti kama mimi sikufai hata kidogo. Hujawahi kuwa binti mbaya mbele zangu Saumu, wala hutawahi kuwa mwanamke mbaya milele pia. Wewe hujui tu, ila tayari nimeshayaharibu maisha yangu. Alisita Saumu na kushika tumbo lake akimtizama King. Nina mimba. Tabasamu la King lilifutika usoni mwake. Kifuko cha ice cream alichokuwa amekibeba kilimdondoka nacho macho alikuwa amemtoka kweli kweli. Una nini? Na hata sijui baba mtoto, alisisitiza Saumu. Hiyo ndo sababu ya kukwambia binti kama mimi sikufai mwanaume mwema kama wewe. Tafadhali nakuomba usiweke matumaini yako yote kwangu. Saumu aliinuka na kuokota ule mfuko wa ice cream. Asante, ila natumaini utabaki kimya kuhusu hili. Nataka tu nifanye mtihani kisha kuliko bakia baada ya mtihani Mungu ataamua hatima yangu na mwanangu. Saumu aliondoka na kumwacha King ambaye machozi ndio alikuwa anamtoka mfululizo akiwa hajaamini alichokuwa ameambiwa, japo alianza kuhisi ovyo. Tamila alirudi nyumbani kwake usiku na alishangaa baada ya kukutana na mtu mlangoni kwake. Kingston aliita akiwa anamfuata King. Vipi dogo? Unakumbuka ile binti niliyekuambia nampenda? Ndio, imekuwaje? Ana mimba ya mwanaume mwingine. Oho. Na mpaka miezi 9 ishe, meno yote yatakuwa hayafanyi kazi, maana sio kwa kutafuna hayo mabonge ya barafu. Madam Khadija alikuwa amemwambia Saumu ambaye alikuwa na mabonge yake kwenye bakuli, ila alimuona kabisa hayupo sawa. Vipi? Alimuuliza akimshika mkono. Nimemwambia leo Kingston asiwe na matarajio yote juu yangu. Umemwambia una mimba? Akauliza Madam Khadija. Ndio. Mungu wangu, we mtoto jamani. Kwa nini umefanya hivyo lakini ulipaswa kunishirikisha kwenye hili. Hamjibu baba mtoto. Huo ni uongo sasa. Hakuna mwanamke ambaye hajui mimba amepewa na nani.
Lakini ngoja, una uhakika kama ana mimba kweli? Akauliza Tamil. Ndio kaka, amekuwa ni wa ajabu sana. Nilihisi tu kuna kitu hakipo sawa juu yake na leo amenithibitishia mwenyewe. Natamani kukufariji lakini siwezi. Huyo binti anajua kila kitu anachokifanya na ni kuwa tu hakutaki tu katika maisha yake. Usilazimishe mdogo wangu. Natamani ingelikuwa ni rahisi kama unavyosema. Shida ni kwamba siwezi, yani siwezi kabisa kuishi bila yeye bro. Yani siwezi kabisa kufikiria maisha yangu bila yeye. Nataka anipe hata nafasi ya kuwa baba huyo mtoto. Unataka niongee naye kwa ajili yako? Akaulizwa Kingston. Ndio, unaweza ukafanya hivyo? Akauliza Kingston. Ndio, kwa nini kesho usimlete hospitali mwambie kwamba ndio, kwa nini kesho usimlete hospitali mwambie kwamba huna uhakika kama ana mimba, hivyo uje naye hospitali ili kuja kuthibitisha. Mimi nitaongea naye hapo. Asante sana bro. Mungu akubariki sana. Au usilizilize sana mwanamke na wewe. Wewe ni mwanaume, kaza mdogo wangu. Saumu, jamani nini lakini? Uni upande mwingine aliuliza Saumu baada ya kushikwa mkono. Natamani nisionekane kero kwako Saumu lakini nashindwa. Hebu tafadhali unaweza kuja na mimi hospitali? Ili nini? Aliuliza Saumu. Kuhakikisha kama ulivyosema jana na ukweli. Na ikiwa ni kweli sitakusumbua. Una uhakika? Akauliza Saumu. Ndio. Sawa. Saumu alitaka kuondoka na Kingston akawa amemshika tena mkono. Hii ni kwa ajili yako na mtoto. Bado ni za baridi. Saumu alimtazama Kingston na kuzipokea. Hivi hawa wana mahusiano eh? Aliuliza tena mwalimu Mbea na kumuuliza Madam Khadija. Na kusikitikia sana hivi kwenu wengine wote wanawake, wewe ndo wa kiume tu eh? Umejuaje? Kwa sababu una element za kike mwanzo mwisho. Hivi kuna jambo ambalo umeshawahi kuliona ukaacha kulitolea comment wewe? Alafu comment zako negative negative tu yani. Siku hizi mbili tatu ni kama vile unamtetea sana huyu binti na kama kuna jambo hivyo naficha. Aya, livumbue. Alijibu Madam Khadija akiwa anamsindikiza na mfyonzo kisha kaondoka. Muda wa kufanya mtihani ulipofika, Samuel na Kingston hadi kwenye hospitali ya Tamil. Bro, tuko nje, ndio tunaingia hapa. Sawa, nyokeni ofisini kwangu moja kwa moja. Dr. Tamil, kuna emergency, ni mgonjwa wa asthma na anakaribia kujifungua pia, ni kama amepata heart attack. Yuko wapi? Akauliza Dr. Tamil na kumkimbilia mgonjwa huyo wa emergency. Wakati huo nao Swaumu na Kingston walikuwa wakiingia ndani ya lango. Mbona una wasiwasi? Aliuliza Kingston. Hapana, sina, alijibu Swaumu na kuongezea. Hospitali alifia bibi yangu. Nakumbuka, samahani kwa kukuleta hapa kama hauko comfortable. Kwa nini tusi? Hapana, usijali. Twende tukafanya vipimo. Sawa, kaa hapo nakuja. Kingston alikuwa amemwacha Saumu nje na kuingia ndani ya ofisi ya Tamil lakini hapakuwa na mtu. Samahani, yuko wapi huyo? Alimuuliza nesi. Amepata kesi ya emergency hivyo ameiendea. Da, atachukua muda gani? Ni kesi nzito kidogo, kwa hiyo sifahamu atachukua muda gani. Kingston alikuwa ametoka na kumtizama Saumu. Najisikia vibaya, sitaki kukaa hapa muda mrefu. Wachukue damu niondoke, utasubiri majibu mwenyewe. Unajisikiaje kwani? Asipatane kabisa na hizi harufu za dawa. Haya, alijibu Kingston na kuona kabisa mpango wake umeshafeli. Saumu alitolewa damu na nesi. Jina nani? Andika tu Kingston. King alimtaka nesi afanye hivyo na nesi alikuwa amefanya hivyo kisha akaiweka damu pembeni. Mtasubiri majibu yenu kwa hapo nje. Nitasubiri mimi. Huyu hali yake sio nzuri kidogo, hivyo anaondoka. Ni sawa pia kama atataka wewe upokee matokeo yake. Saumu, embu kanisubiria tena nje kidogo. Saumu alitoka na kuacha huku akiwa na pamba yake na anatizama chini. Alipita Dr. Tamili akiwa anazungumza na nesi. Unasemaje nilichokutuma na ni jana tu hapa nimestock mzigo mpya? Saumu alihisi moyo wake ukiwa unaenda mbio baada tu ya kusikia ile sauti. Aliinua macho yake juu na kweli Tamili alikuwa amepita mbele yake kama kipanga, tena akiwa na koti lake la kidaktari na akionekanika kuwa na damu kidogo kwenye koti lake. Saumu alikuwa ameganda akimtizama mpaka alipokuwa ameishiria mbele ya macho yake. Akiwa amesimama pale pale, Dr. Tamili alipita akiwa anakimbia kurudi kule alikokuwa ametoka, huku nesi akiwa nyuma yake. Saumu aligeuka nyuma na kutoka mbio, yani hakutaka hata kusubiri. Alipigana kikumbo na Davis. Davis aligeuka akatizama ni nani? Samahani. Aliomba radhi Saumu na kuunga na hizo hizo. Mtu anatembea hivyo jamani hospitali? Alilalamika Davis, na alipofungua mlango wa ofisi ya Tamili alikumbuka amegongana naye ni Saumu, binti ambaye Tamili amekuwa akimuulizia sana siku za hivi karibuni. Unadhani kipi kitatokea msikilizaji? Ngoja tufuatilie kwa ukaribu zaidi. Dr. Davis alitoka nje naye mbio mbio akijaribu kumtafuta Swaumu. Hakuweza kumuona na Kingston alikuwa ametoka na kumkosa Swaumu mlangoni. Nilimwambia nisubirie hapa au kaenda uani. Kingston alikuwa ameelekea uani na kukutana na nesi. Oh, samahani, kuna mwanamke wote huko uani? Hapana, hakuna mtu, alijibiwa na nesi. Ameenda wapi sasa?
Kingston alikuwa ametoa simu yake na kumpigia Saumu. Hello, sikuoni, uko wapi? Alimeshaondoka, najisikia vibaya. Alidanganya Saumu. Sawa. Unaweza kufanya kitu kimoja kwa ajili yangu? Kitu gani? Akauliza Kingston. Mtu yeyote akikuulizia jina langu tafadhali mwambie naitwa Aisha. Kwa nini? Nataka hivyo tu, hata kwenye vipimo andika tu Aisha. Sababu nitakuja kukuambia mimi mwenyewe. Sawa. Ukifika nijulishe. Aliomba ajulishwe Kingston na kukata simu yake. Aisha? Kwa nini Aisha? Kulitokea nini hapa? Dr. Davis alirudi mbio mbio na kumuulizia Tamili. Yuko ndani ya chumba cha operation. I say, hapa nifanyaje hapa? Alikimbia reception. Embo nitafutie jina la mgonjwa Saumu na alipotoka. Sawa. Mtu wa mapokezi alikuwa ameanza kupitia majina ya wagonjwa wote waliokuwa wamehudhuria hospitali kwa siku ile na hapakuwa na jina la Saumu. Hamna hilo jina. Alijibiwa Dr. Davis na kugeuza kompyuta akiyapitia majina yeye mwenyewe. Hamna jina nimemuona mimi. Umesajili watu wote? Ndio, isipokuwa yule ndugu yake tu na Dr. Tamili ndo ambaye ameingia na binti hapa bila hata kumsajili. Kingston naye alikuwa anapita na aliitwa. Vipi? Safi bro, shikamoo. Marhaba. Binti uliyekuja naye anaitwa nani? Hujamsajili hapa? Nilikuja naye kwa ajili ya kuzungumza tu na bro Tamili, lakini ndo hivyo. Alipata emergency, kwa hiyo hata hawajaweza kuzungumza. Wanaitwa nani? Aisha. Kuna nini kwani? Alijibu Dr. Davis na kumuuliza, vipi ndo unaondoka? Ndio, alijibu Kingston. Haya, alijibu Dr. Davis na kutabasamu akimpa ishara ya anaweza kupita ili aondoke. Saumu akarudi nyumbani akiwa anatetemeka kweli kweli. Vipi wewe? Alijibu Madam Khadija baada ya kugundua hayuko sawa kabisa. Hebu ngoja nikuletee maji, kitu gani ambacho kinakutetemesha hivi? Akauliza Madam Khadija akiondoka kwenda kwenye friji na kuchukua bobo la maji pamoja na glasi. Alimimina na kumpatia glasi. Saumu alikunywa huko akiwa na hema kweli kweli. Usiheme huko utapaliwa sasa. Madam Khadija alikuwa anamwambia hilo na kumnyang'anya glasi. Kimetokea nini? Nimemuona leo. Nani? Akauliza Saumu. Yule niliyelala naye. What? Wapi? Nataka kwenda kulala. Ukalale vipi wapi? Hebu usinichanganye, umemwonea wapi? Nilienda kwenye hospitali na nikamuona ni daktari. He? Mimi nataka nimalize niondoke hapa, sitaki hata kukaa tena hapa zaidi. Kwa nini sasa? Unapaswa kumwambia juu ya swala la mimba yako. Alinipa Madam Khadija. Alinilipa Madam Khadija. Asa naendaje kumwambia na mimba yake? Hakuwa makubaliano yetu. Na vipi kama akitaka kumtoa mwanangu? Hiyo nayo shughuli. Alisema Madam Khadija. Lakini kwa nini usimjaribu? Sitaki kujaribu uhai wa mwanangu. Alijibu Saumu na kufuta machozi yake. Pole binti yangu. Madam Khadija alimsogeza na kumlaza kifuani mwake. Dr. Tamili alipiga makofi baada ya kufanikisha kumuokoa mtoto pamoja na maisha ya mwanae. Dr. Tamili alipiga makofi baada ya kufanikiwa kumuokoa mtoto pamoja na maisha ya mamaye. Alimkabidhi mtoto kwa Nesi Farida na kuwataka wamalizie palipobakia, ila alipokuwa akivua gloves ni kama kumbukumbu zilimjia chapu. Alikumbuka wakati alikuwa anapita ni kama alikuwa amepishana na binti ambaye alikuwa akimkodolea macho na kumshangaa. Alivua koti na fasafasa akawa ametoka hapo na alikutana na Davis ambaye alikuwa akimsubiria mlangoni. Saumu alikuwa hapa leo. Ni yeye niliyepishana naye hapo chumba cha sindano, si ndio? Nimefuatilia akaunti, hajatumia jina lake au huenda alitudanganya sisi. Kwamba reception hamna jina lake? Akauliza Tamili. Hamna, alijibu Dr. Davis. Dr. Tamili alikuwa ameingia chumba cha sindano na hakukuwa akikuwa na mtu. Walienda ni mapokezi. Kama lisaa hivi lililopita, nani ambaye alikuwa akiwachoma watu sindano? Leo kwenye shift huyo Nesi Adela. Mwambie aje ofisini kwangu sasa hivi. Atakuwa alifuata nini? Akauliza Dr. Tamili. Sijui, lakini ni kama alinikimbia baada ya kunitambua mimi, maana nilimkimbiza mpaka nje na sikuweza kumpata. Nesi Adela alikuwa ameingia ndani, alikuwa ni mwanamke ambaye makamu alikuwa ameenda kidogo. Ni samani, kwa lisali moja hivi limepita, kuna binti nilimuona akiwa amesimama nje ya mlango wako hapo. Unaweza kuniambia amekuja kupima nini? Binti gani? Akauliza Nesi Adela. Kabinti kadogo hivi kana miaka kama 18 au 19 hivi. Ni upi sasa? Maana leo nimepokea kama mabinti watano hadi wanne wenye umri huo. Watatu walikuwa wamekuja kupima mimba, mmoja alikuwa na sindano ya UTI na mwingine yeye alikuwa na sindano kwa ajili ya kifua chake. Majina yao unayakumbuka? Hapana, mpaka nikalete dokumenti zangu. Kwa hao mabinti hakuna binti mwenye jina la Saumu? Akauliza Davis ili kurefusha mazungumzo. Hamna. Una uhakika? Ndio, wote majina yao hakuna jina la Saumu, labda kama yule aliyekuwa amekuja na mdogo wako Kingston. Yule anaitwa Aisha, alidakia Dr. Davis. Basi hakuna Saumu. Asante sana Nesi Adela. Na samahani kwa usumbufu. Alisema Tamili, na Nesi Adela alikuwa ameondoka zake. Alifuata nini hapa na hajawahi kutoaga zile hela hata senti, yani hata senti.
Au ni miongoni mwa waliokuja kupima mimba? Unataka kusema ana mimba yangu? Aliuliza Tamili. Sijasema, nimeassume tu maana zile mbio alizokimbia nazo ni zile za uoga kabisa zile. Sijui kwa nini nilikuwa ni mjinga hivyo hadi sikuweza kumuona. Aligundua bwana hospitali yake ilikuwa na teknolojia ya kisasa na moja kati ya teknolojia hiyo ya kisasa ilikuwa ni kamera. Wote walitimulia mbio kwenye control room na kumkuta mlinzi akiwa yuko pale ndani. Nataka nitizame kamera kwa room namba 4. Sawa boss, kuanzia saa ngapi? Kama ni saa moja iliyopita. Mlinzi alikuwa amefanya kazi yake na kwa sekunde kadhaa tu alikuwa ameweza kumuonyesha embo mbele kidogo. Alipeleka hadi sehemu husika ambayo Dr. Tamili alikuwa anapita na yule nesi. Si unamuona ni huyu hapa? Tamili alimwambia Dr. Davis. Ndio ni yeye. Alafu nilirudi tena baada ya dakika moja tu. Walimuona Saumu akiwa amesimama pale pale kama ameganda kwa mshtuko, hofu na mshangao. Huyu ni mimba huyu. Unaona alivyoshangaa? Akauliza Davis. Tamili alijiona akirudi tena ndani ya chumba alichokuwa mwanzo, na baada ya yeye kurudi tu hapo Saumu alikuwa amefungulia mwendo wa mbio. Huyo kauli ya Tamili ilikuwa imekatwa baada ya umeme kukatika na kutokea shoti iliyoweza kulipua swichi za control room. Ni nini? Ni shoti boss. Nadhani kila kitu kimekufa hapa. Nini? Kila kitu ukimaanisha nini? Tulikuwa tunaangalia hapo dakika hizi hizi tunasemaje kwamba kila kitu kimekufa? Kama nilivyosema ni shoti bosi wangu. Alisisitiza kuwasha taa kwenye simu yake kwani palikuwa na giza. Kwa hiyo haiwezi kuwa restored? Aliuliza Davis. Hapana. Sasa mnakuwaje wazembe hadi kunapiga shoti? Amesihusiki na masuala ya umeme. Unahusika na nini wewe mpumbavu? Aliuliza Tamili akiwa anataka kumvana Davis akamzuia. Alimtoa hadi nje na jengo zima halikuwa na umeme. Watu nao walikuwa wakitoka nje kwani shoti ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Yule binti alikuwa hapa sasa hivi. Hapa mbele pembeni yangu na nimepita mara mbili bila hata kumgundua. Sasa naona kabisa kwamba naenda kumkosa milele. Tulia, tutampata tu na kama na mimba yako basi ndio rahisi zaidi kwa sababu atarudi tu hapa kuja kukutafuta. Davis alikuwa amemtia moyo rafiki yake huyo huku akiwa anamtaka watoke nje ya jengo kwani sio salama. Wakati wakiwa wanaongea hayo hawakufahamu kwamba Nesi Farida aliweza kuyasikia maongezi hayo. Kumbe una mwanamke mwingine tofauti na mimi, ndio maana hunitaki wala hutaki hata kumpa nafasi mtoto wangu alelewe na sisi kama wazazi wake. Sawa, nitakuonyesha. Usiwe hivyo basi, lazima kuna namna ya kumpata tena, wala hata usiwaze, ni swala la muda tu. Tunampataje? Tunampataje sasa? Tukikaa vizuri tukatuliza akili zetu tutampata tu huyo binti. Lazima kuwe kuna njia tu ya kuweza kumfikia yeye. Yeye sio mzuka kwamba eti hajaacha alama yote nyuma ya kupatikana kwake. Usiku wa siku hiyo Tamili hakuweza kulala kabisa. Alikuwa amebaki akiwa anajigeuza geuza kitandani na mwishowe na kwenda sebuleni kwake ambako alichukua maji ya baridi na kuyanywa, kisha akawa amekalia kochi lake. Alijisogeza na kuvuta simu yake iliyokuwa kwenye kochi. Alitazama na aliona message zaidi ya 10. Alitazama na zilikuwa ni message za pesa kutolewa kwenye account. He, ametoa pesa tayari. Kama Davis alivyosema lazima tu nimpate, hatimaye ametoa pesa. Tamili akarudi nyumbani kwake na alichukua simu yake nyingine mezani. Simu hiyo ndio alikuwa anaitumia mara kwa mara. Halo, alizungumza na Davis huku akiwa anamsogeza mwanamke. Halo, alizungumza Davis huku akiwa anamsogeza mwanamke ambaye alikuwa amemlalia kifuani kwake. Davis ametoa pesa. Tunaweza kumpata kupitia location. Ametoa pesa? Ndiyo ametoa. Si nilikwambia ni rahisi sana kumpata. Yaani lazima angeweza kuacha tu chochote kile. Sasa subiri pakuche vizuri alafu tutaanza kufuatilia alitoa kwa ATM gani. Sasa hivi haiwezekani? Na haiwezekani ndugu yangu, wewe subiri pakuche. Haya sawa. Alijibu Tamili na alikuwa anataka kuongea tena ila Davis alikuwa ameshakata simu. Mbona ana haraka hivyo na sijaongea hata nilichokuwa nataka kusema tena? Tamili akakaa kitandani kutabasamu huku akiwa anajikuta akiwa anajitazama tu kwenye kioo. Hivi kinanifurahisha nini sasa? Yaani kwamba nimempenda huyo binti au? Alijihoji Tamili. Ndio, kwa nini nisimpende? Hata mimi ni binadamu na nyama vile vile. Nafsi yake ilikuwa imemjibu na alikubaliana nayo kwamba ni kweli yeye ni binadamu na ana haki ya kupenda. Usingizi haukuweza kukata kwake tu, hata kwa Saumu usingizi ulipaa. Kila alipokumbuka tukio la Tamili kumpita, Mungu wangu, kwa nini nilikimbia sasa? Labda ningemwambia angeweza kunielewa na huenda mwanangu angepata nafasi ya kumjua babake. Hapana Saumu, focus na mitihani yako kwanza, ukishamaliza ndo uwaze kuhusiana na hili. Alitoa kitabu na kujifanya anaanza kusoma, lakini alishindwa na alikitupia kitandani. Ami siwezi bana. Kesho nitarudi tena pale hospitali. Waswahili wanakuambia usiku wa deni haukawi kukucha, basi palikucha, mitihani ikafanyika na jioni ikatimu.
Saumu akiwa nje ya hospitali ya Tamili Hospital. Alianza kukanyaga ngazi huku akiwa anafikiria. Vipi, uko sawa? Nesi Adela alikuwa amemuuliza baada ya kumuona. Ndio. Umefuata majibu yako kwa sababu jana wala hata hakuna aliyekuja kuyachukua. Ha? Twende, usiogope. Lakini sijafuata majibu. Twende, twende, twende. Nesi Abdalla alikuwa amemshika mkono na kumkokota hadi ndani. Alimpeleka hadi katika chumba cha Dr. Tamili ambako alikuwa ameacha majibu yake huko na alikuwa amegonga na kuufungua mlango. Oh, Dr. Tamili alishtuka kwani wakati huo Nesi Farida alikuwa juu yake akifanya mambo. Tamili aligeuka akiwa anafunga zipi yake huku Nesi Farida akianza kuweka vizuri gauni lake. Samahani, aliomba radhi Nesi Adela, na hapo hapo kwa mara nyingine tena Saumu aliweza kumwona Tamili ambaye hakumzingatia kutokana na uchafu ambao alikuwa anaufanya ndani ya ofisi yake. Ni malaya, aliongea hayo kwa sauti kubwa. Samahani, sikutegemea wewe kuliona hili ila ni malaya mpumbavu mkubwa huyo. Namwambia nimemwambia matako yake tena agongwe na gari na afia hapo hapo. Saumu alikuwa ameongea kwa sauti kubwa na kutoka mbio mbio akikimbia nje ya hospitali ile. He, ndio nini sasa hiyo? Alijiuliza Nesi Adela na kumtizama Sheila. Alijiuliza Nesi Adela na kumtizama Swaumu aliyekuwa ameshafika mlango mkubwa akiwa anafuta machozi yake. Dr. Tamili alitoka akiwa anamtizama Nesi Adela kwa aibu kidogo. Alienda uani na kujiuliza ni ujinga gani alikuwa ameweza kuufanya tena na Nesi Farida. Kwa nini Tamili unarudi kule kule ulipokanyaga mwanzo? Tamili alikuwa amejilaumu bila kujua ya kwamba alikuwa anapaswa kujilaumu zaidi, kwani Swaumu ameshaliona lile alilokuwa akilifanya. Alirudi akiwa ameweka mikono yake nyuma huku akiwa anamfuata Nesi Adela aliyemkata jicho la juu kwa juu. Aliketi na Nesi Farida alikuwa amekaa naye kwenye kiti. Alijikoza kidogo huku anamtizama Nesi Adela. Samahani, hukupaswa kuona lile. Ebola ningeishia kuliona mimi tu, ila ameona hadi mmoja kati ya wagonjwa wetu. Dr. Mili, unataka kuiua hii hospitali kwa starehe za dakika chache tu? Hapana, sitarajia kufanya hivyo pia. Sijui hata imekuwaje yani. Hiyo sio excuse. Ni kweli wewe ndo msimamizi wa hapa, lakini haikupi wewe mamlaka ya kuweza kuichafua hospitali ambayo babako ameijenga kwa machozi na nguvu zake zote. Naelewa Nesi Adela, naomba unistiri na hapa kabisa haitakuja jirudia tena. Umeipambania hospitali kutoka kwa watu wazito kwa kufanya kazi kwa juhudi na kuonyesha weledi, lakini nini kile ambacho nakifanya sasa? Hivyo angekuwa ni mmoja kati ya board members ameona tukio hili, unadhani kwamba ingekuwaje? Nesi, aliita Nesi Farida. We funga mdomo lako mpumbavu mkubwa wewe. Siongee na mwanamke dhalili kama wewe. Nesi Adela, kama nilivyosema nisamee mimi. Sitarudia tena na hapa naomba tu nistiri kwa hili. Na ushukuru Mungu ni mwanamke wako ambaye amekuona tena na kupa na ujumbe wako kabisa yani. Ni malaya. Alishangaa Dr. Mili anaambiwa nini? Ni malaya mpumbavu mkubwa huyo. Namwambie nimemwambia matako yake tena akongwe na gari ya fia hapo hapo. Aliyoona amenipa ujumbe wa Tamili. Amesema mimi ni malaya? Akauliza Dr. Mili. Tamili alikuwa amejiuliza na mwisho akamuuliza anaonekanaje? Ni katoto kana kama miaka 19. Yaani na unatia aibu kutembea hadi na watoto. Miaka 19 ni Swaumu yuko wapi? Na kwake ameshafika. Na najiuliza kama mimba ya mapacha alionao na kwake ameshafika. Na najiuliza kama mimba ya mapacha alionao ni wa kwako, basi amekula sana moja kwa moja. Tamila kainuka na mbio kukimbilia huko nje. Unamwangalia nani na wewe kwa jicho lako la kipumbavu hivyo? Yaani wewe binti mimi sikupendi kabisa yani. Nitakuonyesha wewe kizee. Una kipi cha kunionyesha ambacho sijawahi kukiona chini ya jua hili wewe? Una kipi cha kuonyesha ambacho sijawahi kukiona chini ya jua hili wewe? Upande mwingine wa simulizi. Nini jamani wewe? Alioji Madam Khadija akiwa anamnyang'anya Saumu boksi la majani ya chai alilokuwa akimimina kwenye sufuria. Nataka kutoa hii mimba, sitaki huu uchafu ndani yangu. Aliyekwambia watoto ni uchafu nani? Aliuliza Madam Khadija na kuzima jiko kisha akamtoa jikoni Saumu ambaye alilia mfululizo. Aya lia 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 hadi ukiishe alafu niambie shida ni nini? Aya lia lia hadi kiishe alafu niambie shida ni nini? Upande mwingine wa simulizi yetu. Da, nimelikoroga mwanangu. Nini tena? Saumu kaja leo ofisini kwangu, bahati mbaya sasa nilikuwa niko ndani na Farida. Nini sasa? Kakimbia tena. Mbona mimi sikuelewi, kwani kuwa ndani na Farida ndo nini? Nilikuwa nimemkunja. Wewe ni lafa kweli yani. Yaani umerudi kufanya huo upumbavu na yule binti ndani ya ofisi yako tena? Hivyo umelogwa? Aliuliza Davis na kukata simu yake, maana aliona kama vile anaambiwa ujinga tu. He, jamani, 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 jamani. Hivyo sio Davis kweli? Umeenda hospitali gani wewe? Saumu alimeza mate baada ya kusikia jina la Davis na kumdanganya. Sio tena inaitwaje?
Unaendaje hospitali ambazo hujui majina yake? Davis unamjua? Huyo mjinga ndo mume wangu. Mume wako? Mbona umehoji kwa kushtuka hivyo? Ni yeye? Hapana, sio yeye. Usingeshtuka hivyo kama sio yeye. Niambie ni yeye, si ndio? Hapana. Sawa, nampigia simu aje hapa. Madam, sio yeye kweli. Sawa, nampigia aje akuone hapa, yani na nitamvunja. Hapana, usimpigie. Hayakuwa mkweli kwangu. Sio yeye, na kwa pia sio yeye kweli. Anaitwaje sasa? Mimi simjui jina lake, Davis ndo ambaye niunganisha kwake. Mungu wangu, ni Tamil. Mimi si jina lake kweli, Madam Khadija, sikudanganyi. Madam Khadija alikuwa amemtizama na aliona, Madam Khadija alimtizama na kuona anasema kweli haogopi tena. Alitoa simu yake na kupekua picha, kisha kumuonesha picha ya Davis akiwa na Tamil. Ni huyo eh? Saumu akatikisa kichwa chake. Maskini mwanangu wewe. Yaani mikubuhu hii iliyoshindikanika hapo ulimwenguni ndo umeenda kukutana nayo. Na nilikuwa na shida na ile ya bibi Madam Khadija, ndio maana nikafanya hivyo. Leo nilienda hospitali kule kumwambia kwamba na mimba yake kama ulivyoshauri. Nikamkuta nafanya mapenzi na nesi ofisini kwake. Hawa mbwa unadhani wana adabu haya? Yanaweza kufanya mapenzi hata katikati ya njia panda hapa, yani ni kama ndo kilichowaleta duniani kubadilisha wanawake tu washenzi hao. Nataka kuondoka hapa. Unataka kwenda wapi sasa binti yangu? Nitaenda kijijini kwenye nyumba ya wazazi wangu. Tafadhali sitaki umwambie Davis au Tamili chochote kile, nitamlea mwanangu mwenyewe. Oh jamani. Madam Khadija alimvuta Saumu na kumkumbatia akiwa anamfariji. Msikilizaji, tuishie hapa katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu Moyo wa Mwanangu. Kumbe ni mapacha. Kwa ni wanangu au ni mwanangu? Lakini sawa, mwandishi kasema moyo wa mwanangu na sio wanangu. Lakini tumepata kuona kwamba huyu bibi wa kuitwa Saumu ana mapacha tumboni mwake. Ilikuwaje ikawaje? Usikose kuwa nami katika sehemu ya pili ya hii simulizi ya Moyo wa Mwanangu. Imeandikwa na Salum Rashid Ramadhani. Inasimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677 062 012. Ukijapo na kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya pili kuendelea na simulizi yetu. Mpaka wakati huo, bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili simulizi Moyo wa Mwanangu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo bidada Saumu alikuwa anaongea na mwalimu wake Khadija. Na akajaribu kumuuliza kwamba alikuwa amekutana nani katika hospitali ipi. Akamuuliza kwamba inawezekana huyo ambaye umekutana naye ni Davis. Mimi sijui jina lake kweli kabisa Madam Khadija, sikudanganyi. Madam Khadija alikuwa ametizama na aliona anasema ukweli, haongopi tena. Akatoa simu yake na kupekua picha. Kisha akamuonesha picha ya Davis akiwa na Tameli. Ni huyo. Saumu akatikisa kichwa chake. Maskini mwanangu wewe. Yaani hii mikubuhu iliyoshindikana hapa ulimwenguni ndio ambao umeenda kukutana nayo. Na nilikuwa na shida na ile ya bibi Madam Khadija, ndio maana nikafanya hivyo. Leo nilienda hospitali kule na kumwambia kwamba nina mimba kama nilivyokuwa nimeshauri, nimemkuta akiwa anafanya mapenzi na nesi ofisini kwake. Ya wambo, unadhani wana adabu haya yanaweza kufanya hata mapenzi katikati ya njia panda? Yaani ni kama ndio kilicholeta duniani kubadilisha wanawake tu washenzi hao. Nataka kuondoka hapa. Unataka kwenda wapi sasa binti yangu? Nitaenda kijijini kwenye nyumba ya wazazi wangu. Tafadhali sitaki umwambie Davis au Tamili chochote kile, nitamlea mwanangu mwenyewe. Oh jamani. Madam Khadija alimvuta Saumu na kumkumbatia akiwa anamfariji. Simulizi yetu Moyo wa Mwanangu msikilizaji imeandikwa na Salum Rashid Ramadhan, inasimuliwa na director kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677 062 012. Tunaendelea na simulizi yetu Moyo wa Mwanangu. Alafu wewe upumbavu mwingine unajitakiaga mwenyewe. Dr. Davis alikuwa anamsemesha Dr. Tamili na kumweka kibao cha kichwani, kwani kwa umri yeye alikuwa ni mdogo kwake. Tamili alimtizama huku akiwa anakuna kichwa chake. Jana tuliongea vizuri kabisa na tukakubaliana ya kwamba kwa namna yote ile yule binti atarudi tena hapa. Leo ulikuwa unafanya upumbavu gani? Zipu yako haifungi au? Ana watoto wangu eti. Nesi Adela amesema kwamba na mimba watoto mapacha. Je, hapo ndo habari imeishia hapo. Watoto gani tena mapacha? Kwamba atakutunzia hiyo mimba tena kwa upumbavu wako? Yeye mwenyewe mtoto wa shule muda wote ule akigundulika Yule anafukuzwa. Sasa riski ya kupoteza shule kwa baba mpumbavu kama wewe. Sasa hapo kwenye shule ndo tunaweza kumtafuta kupitia sare ya shuleni kwao. Davis kama amemtizama na kufyonza tu. Kesho namalizia mtihani wa mwisho nitaondoka. Upande mwingine wa simulizi. Lakini kwa nini tusikae hapa wote hadi pale utakapojifungua? Madam Khadija, umenisaidia sana, na kama nitabaki hapa kwako nitaonekanika ni mjamzito, basi nitakuharibia kazi yako, wataona kwamba ulikuwa umelificha hili. Madam Khadija alikuwa amehema. Alichokuwa nakisema Swaumu ni kweli, ukweli mtupu. Abadilike hadi kufunga ndoa feki kwa ajili ya kazi yake tu. Sawa basi, unipe ruhusa japo nikuwekee tu mtu atakayekuwa karibu naye popote pale uendapo. Hapana. Hapo sitakupa nafasi ya kukataa tena. Nasisitiza hilo Swaumu. Huna mtu tena katika dunia hii. Nataka unichukulie mimi kama mamako au anti yako au dadako au rafiki yako popote pale unapokuona utakapotaka kuniweka. Kwa hiyo hili hatutaweza kujadili tena. Sawa, alikubali Swaumu na kushukuru. Nesi Adela muda wa kutoka alikabidhi bahasha kwa moja kati ya watu wa mapokezi na kuondoka zake akitaka bahasha hiyo apewe Dr. Tamili pindi atakapokuwa amekuja ofisini. Nesi Frida alikuwa kwa nyuma akimtizama kwa kila alichokuwa anakifanya. Alipopanda taksi akiondoka, naye aliita taksi nyingine na kumwamuru amfuate. Kituo cha kushuka Nesi Adela na kufunga gari lake dogo kazama ndani, ila kabla hajalifunga kasukuma kwa nguvu na kaingia Nesi Frida akiwa na kijikisu kidogo hivi ambacho hutumika kufanyia operation. Nilikwambiaje? Aliuliza Nesi Frida akiwa hana masiara yote yale usoni mwake. Una shh. Kwa nini unaingilia kwenye mipango yangu? Unataka kufia mikononi mwangu wewe? Sasa nakupa leo na kesho. Nataka ukamwambia Dr. Tamili kwamba yale uliokuwa umeyasema ni ya uongo, hakuna yote ambaye alituona tofauti na wewe na hakuna binti mwenye mimba. Binti. Hivi unajua hivyo visu mimi nimevishika kwa miaka mingapi? Nesi Adela alimuuliza na kumgusagusa tumboni. Nesi Farida alitizama chini na bastola ndio ilikuwa tumboni mwake. Labda ungeliwauliza wanaonifahamu vizuri, labda ungeuliza wanaonifahamu vizuri kabla ya mimi kuwa nesi nilikuwa na ndio ujipange kuja kuvamia kwangu kizembe namna hii. Nesi hadi na mimba ya Dr. Tamili huwezi kunidhuru. Sasa usiniletee kiherere chako kwenye nyumba yangu. Behave mtoto, nitakuharibu. Alafu cha mwisho, siwezi kukaa pale na kuendelea kuona uchafu wenu hivyo. Nimeshaandika barua ya kuacha kazi, nadhani sio wewe wala Tamili mtakao kuwa na hofu tena juu ya asili yenu ndogo chafu kutoka nje. Haya, geuka na uondoke, usijaribu tena kuleta kiherere chako hapa. Nesi Frida aligeuka na kutoka haraka haraka tena akitimua mbio kweli kweli. Mjukuu wangu Hadija alikuwa na akili sana kunipa hili toi kwa ajili ya kuwatishia wezi. Kumbe hata wenye tabia mbaya wanatishika. Alicheka kisha akarudisha toi lake ndani ya kipochi na kuondoka. Sikutegemea kukuona hapa tena leo, aliambia Madam Khadija na mkuu wa shule. Jana ndo ilikuwa mwisho. Nilizani labda kuna kitu ambacho kitakuwa hakipo sawa kutoka kwenye maabara niliyoandalia kwa ajili ya practical. Hupaswi kuwa hapa Madam Khadija. Tafadhali nenda, watoto watafanya mtihani kama ulivyowafundisha. Sawa, hata hivyo niko hapa kwa ajili ya Swaumu, si unajua hali yake sio nzuri. Tafadhali ondoka, alisisitizwa Madam Khadija ambaye hapo hapo simu yake iliita. Alitoa pumzi nje kwa hasira na kurudi ndani ya gari lake. Unasemaje wewe mjalana? Alianza kwa kauli hiyo baada ya kupokea simu yake. Du, Davis alikuwa ametizama simu yake na kujiuliza kama amempigia mtu sahihi. Mke wangu. Wewe ishi hapo hapo, mke gani? Tena bora umepiga, maana nataka talaka zangu yani zote tatu kwa mkupuo, baba nahitaji. Kumetokea nini tena? Kwa nini unaongea hivyo leo? Akauliza Davis akiwa anashangaa. Kimetokea hicho kilichotokea, fanya tukutane kwa hadhi pale, nataka talaka zangu zote, alisita Madam Khadija na kukata simu. Kuna kitu hakipo sawa hapa. Kitu gani? Akauliza Dr. Tamili. Aidha ana mwanaume anayempagawisha au nimepiga tukio lilomkera. Kwa nini hiki nimekipitisha wapi na wapi jamani? Alibaki anajiuliza Dr. Davis. Ulisema unampigia ili kumuuliza Sale, mbona hujamuuliza chochote kile? Wewe mtu amewaka anataka talaka, hiyo Sale namuulizia wapi? Aliuliza Dr. Tamili. Kwa hiyo subiri atulize mizuka yake nitampigia tena. Vipi kama Swaumu akitoa mimba sasa? Sasa hapo ndo tunafanyaje? Siwezi kumuuliza sasa hivi, nitatukaniwa mimi hadi mamangu aliyefariki tu aliponizaa mimi. Subiri kichwa chake kipoe. Au ngoja tukamuulize bibi yake Nesi Adela.
Nesi Adela ni bibi yake. Acha basi, na maana kwamba siku ya ndoa hukumuona? Hapana. Basi na ni mawenge yako tu, au kwa vile ulivaa kanzu na kilemba ukawa huwaoni watu vizuri. Saa ile David akaanza kumkumbusha Dr. Meli huku wakishuka ndani ya gari. Walifika hadi mapokezi kwa ajili ya kusaini na walipewa barua. Hii ni yako, Nesi Adela aliacha kuanzia jana. Dr. Meli alikuwa amemtizama Dr. Davis na kufungua ile barua. Ameacha kazi. Alimwambia Dr. Davis alikuwa amechukua ile barua akitizama na yeye akiona jithibitishia kama ni kweli. Kuna kitu hakipo sawa hapa, haiwezekani kabisa Hadija atake talaka huku bibi yake naye aache kazi. Mimba ya Tamili. Unataka kusema kwamba ni yule binti wa jana aliyekuja hospitali? Ulimwona? Ndio mimi nilimhudumia na hata huyo nesi aliyemuongelea hapa ni mimi. Sasa bibi, tunamsaidiaje huyo binti? Tunamsaidiaje? Kwa nini unauliza swali kama hilo? Huyo binti ni mjukuu wangu na amebeba uzao wa Tamili. Baba na mama yake Tamili walikuwa ni kama wanangu na niliwapenda sana. Walimfanyia pia mama yako operation pasina kunichaji chochote kile. Hata nyumba ninayoishi nilipewa na wazazi wake Tamili. Sasa ni wakati wa mimi kurudisha fadhila zao kwa wajukuu wao. Kwa hiyo nitaenda na Swaumu popote atakapokuwa anataka na nitahakikisha watoto wake wanakuwa salama siku zote nitakapokuwa duniani. Asante sana bibi yangu. Ila naomba nikuombe kitu. Hapa ni Bi Hadija pamoja na Bibi Adela. Bi Hadija ni Madamu Hadija. Ndio. Tamili na Davis wasifahamu chochote kile. Wala usiwe na hofu kwa sababu nimeshaacha kazi na hapa leo nilikuwa na safari ya kuja kwako nikuage ya kwamba naenda kijijini, kwa hiyo umeniwahi tu. Asante sana bibi yangu. Tamili, tumeshasubiri zaidi ya masaa 5 ndugu yangu. Huyu bibi anaweza akachelewa zaidi kwani Tamili, tumeshasubiri zaidi ya masaa 5 ndugu yangu. Huyu bibi anaweza akachelewa zaidi, kwani tusiende kwanza tukale? Huu ni upande wa Davis na Tamili. Twende kwa mke wako. Khadija? Ndio. Huyo leo amechafuka hatari. Hutamweza kwa maneno yake, tumsubiri hadi kesho. Basi utabaki hapa hapa hadi pale Nesi Adela atakapokuwa amekuja na atuambie kwa nini kaacha kazi. Davis alipiga mahesabu na aliona bora waende huko huko kwa Khadija, huenda akapata japo chakula. Walifika na kuingia ndani wakati huo bibi alikuwa yuko ndani akizungumza na Swaumu kwa utulivu. Madam Khadija aliwawahi kwa sauti ili Swaumu na bibi, yani ambaye ni Nesi Adela, waweze kutambua ya kwamba kuna uwepo wa watu wengine pale ndani. Mke wangu, nimekuja na mgeni lakini si vyema kutupokea kwa maneno hayo makali. Mgeni au malaya mwenzio, mnataka nini kwangu? Hadija, wewe ishia huko huko, usinisogele. Hiyo suruali yako inayokushinda kufunga zipo, kazi yako kupanda tu watu kila saa kama makondoo na mengine yanawapanda hadi yakiwa ofisini kwao. Aise, sijawahi kabisa kukutana na wanaume wachafu kama nyie. Pu. Mpaka hapo Davis na Tamili walikuwa wameshaelewa tukio la Tamili kukutwa na Nesi Frida ofisini kwake ilikuwa limeshamfikia Khadija, japo hawakufahamu limemfikiaje fikiaje. Wao waliamini kwamba alipata kutoka bibi yake. Lakini huna haja ya kuanza kutuhukumu kwa hilo. Sisi tumekuja hapa kwa amani kabisa. Sitaki amani ndani ya nyumba yangu. Wewe si nilikwambia kabisa tukutane mahakamani, mahakama ya kadhi, unipe talaka yangu, talaka zangu wewe au? Saa 11 hii jioni hujaja alafu unajileta hapa kwangu sasa hivi. Hashem, samahani kama tumekuja bila taarifa na kukuharibia mipango yako, lakini lipo jambo liloweza kutuleta hapa. Kama hautojali tafadhali, nilikuwa naomba tukae chini tuzungumze kidogo tafadhali shemeji yangu. Mtu akikutizama unavyoongea kwa adabu hawezi kujua kabisa kama una uhuni wa kuwainamisha wafanyakazi wako ofisini kwako. Davis hakuandaa kuongea na Tamila kama amemtuliza kwa kumshika mkono. Tunaweza kuzungumza shemeji yangu Khadija? Je, kaeni hapo nakuja. Khadija aliingia ndani akiwa na juisi mbili mkononi na hata walishindwa kujiuliza zile juisi ni za kina nani. Yaani Nesi Adela, yani Nesi Adela. Sasa habari zako na za Nesi Frida zimefikaje huko? Alafu mbona Khadija amewaka sana kama vile wewe ndio mume wake, yani umepiga hilo tukio. Madam Khadija alirudi na kukaa. Haya, semeni nyie wakosa adabu. Kuna binti mmoja wa shule tunamtafuta anaitwa Swaumu. Davis hapa anasema kwamba sara aliyovaa ni ya shule ni kwenu, kwa hiyo nimekuja kuulizia kama unamfahamu binti yoyote ambaye anaitwa Swaumu. Kwa hiyo mmemalizana na wafanyakazi wenu, sasa mnaanza kugusa mali za serikali. Maana yake sio hiyo, lakini Davis aliingilia kati. Haya, mkalimani tafsiri, alijibu Madam Khadija. Hebu kama mna mpya ondokeni hapa kwangu. Yaani mnanitia kichefuchefu tu na wewe wakili wangu atakuja kuzungumza na wewe, nataka talaka yangu mimi ili wewe na wewe uwe huru kuwainamisha kwenye ofisi yako. Ila Khadija, ungemsikiliza Tamili kidogo, ana shida eti.
Na mimi sina msikiti wala kanisa hapa. Pia sio kituo cha polisi. Kama unamtafuta mtu hizo ndio sehemu za kuelekea. Shemeji yangu, namtafuta Saumu, kama unamfahamu tafadhali hebu nakuomba sana uniambie. Simjui Saumu wala Ramadhani. Ila pia shuleni kwetu hakuna mtu mwenye jina kama hilo. Umeridhika? Ni kabinti fulani vikadogodogo tu keupe, kana nywele kama za Kiarabu hivi, alafu ana kaumbo ka wastani. Nikisema simjui unanielewa? Nakupa muonekano kwa sababu hatuna uhakika kama jina lake ni Saumu, ila nina uhakika ni wa shuleni kwenu. Hii sare nilishawahi kuiona nilipokuwa nimekufuata shuleni kule, alisema Davis. Hivi mnatoka kwangu au nipige simu polisi waje watoe? Ashemeji, mbona kama kuna kitu ambacho nakijua alafu nakificha? Tafadhali mbona nataka kurekebisha nilipokosea, hebu naomba unipe hiyo nafasi. Sijui niseme nini leo shemeji yangu. Simfahamu huyo binti wala hata hatuna jina kama hilo shuleni kwetu. Labda nikiongea taratibu na kwa utulivu mnaweza kuwa mnanielewa sasa, si ndio? Ndio, alijibu Tamili japo kwa kutokuridhishwa. Kwa kuwa nimeshawajibu sasa, tafadhali naomba mwende, nataka kwenda kuoga na wewe jiandae kukutana na wakili wangu kesho. Kuna kitu anafahamu huyo, alisema Tamili alipokuwa ndani ya gari la Davis. Hivi hii talaka mbona kama vile ameikomalia sana? Anamaanisha au? Davis alikuwa amechanganyikiwa kivyake na alikuwa inabidi kumuuliza Tamili. Tamili akamtizama na kujua sasa hapo ajiwazie tu mwenyewe, hana msaada. Kingston aligonga katika nyumba ya Saumu na kujaribu kupiga simu tena na jibu lilikuwa namba haipatikani. Hodi, aligonga zaidi na bado palikuwa kimya. Alitazama mandhari ya nyumba ilivyo na aligundua kabisa kwamba hakuna mtu pale, na sio kwa muda mfupi tu, ni muda mrefu. Kwamba haishi hapa tena au? Sasa waga anatokea wapi akija kufanya mtihani? Alijiuliza Kingston. Kwani hapana Madam Khadija, siwezi kabisa kubadilisha mawazo yangu. Mwache tu, ni sawa pia kwa sababu kijijini kijana choenda yeye na mimi naenda huko huko, kwa hiyo nitaenda kuishi naye hadi pale atakapokuwa amejifungua, kisha nitaendelea na yangu. Nesi Adela alimtaka Madam Khadija amwache tu Saumu, wala simlazimishe kufanya kitu ambacho hataki. Naenda kujiandaa, alimwambia hilo Madam Khadija na kwenda chumbani. Ni mjamzito huyu, ukimlazimisha kitu anaweza kufanya chochote kile cha ajabu, kwa hiyo wacha tufanye anachokitaka atakapokuwa amejifungua, labda huenda akabadilisha mawazo yake. Basi sawa, alijibu Madam Saumu. Sitakuwa na mashaka kama atakuwa mikononi mwako kwa sababu umenilea vizuri na yeye naona kabisa kwamba utafanya vizuri vya zaidi ulivyokuwa umefanya kwangu. Ndio. Zaidi kwa sababu hujaniletea wajukuu wewe. Alicheka Madam Khadija. Tamili alirudishwa kwake na alishangaa kumkuta Nesi Frida mlangoni. Vipi wewe, kwema? Alimuuliza tu pindi alipokuwa amemfikia. Ndio. Karibu. Tamili alikuwa amefungua mlango na kumkaribisha ndani. Nesi Frida alikuwa ameingia ndani na kuketi huku akiwa anashangaa ukubwa wa nyumba. Unataka chochote labda? Maji tu, alijibu Nesi Frida, na Tamili akawa ameelekea kwenye friji kisha akawa amerudi na bobo la maji pamoja na glasi. Karibu. Asante. Nesi Frida akawa amefungua bobo la maji na kumimina kwenye glasi na kunywa akishusha chini, na Tamili bado alikuwa akimsubiria ajue amefuata nini kwake. Alishangaa akiwa kimya na kumuuliza tena, umefuata nini hapa? Au na mtoto amekumisi tu? Alijibu Nesi Frida, na Tamili alicheka kidogo tu. Frida, nadhani nizungumza na wewe na nilikuwa naweka kwamba umenielewa, si ndio? Ni kweli, lakini vipi mtoto wangu hana haki ya kumwona babake kipindi anapomtaka? Akauliza Frida. Mimba ya mwezi mmoja, tayari mtoto anataka kuniona? Au nadhani mimi sio dokta labda? Akauliza Tamili. Kwa nini unasema hivyo? Unataka kumaanisha naongea uongo? Maamuzi yangu ni yale Frida. Mimi na wewe tutabaki kama wazazi tuna hakutakuwa na chochote baina yetu. Tena nitaka kukuambia kuna binti na watoto wangu hivyo, huyo ndiye ambaye atakaye kuwa mke wangu. Tamili akaita Frida akiwa anainuka. Nimekuwa mwazi sana kwako. Mimi sijai kabisa kukupenda, hata wewe unalijua hilo. Lakini huwezi kumchukia mwanangu kwa kuwa unipendi mimi. Sijasema namchukia mtoto. Basi unapaswa kumpa malezi ya wazazi wote wawili. Siwezi sasa kufanya hivyo, na nilishakwambia kabisa siwezi kujifunga mimi kuishi na wewe ile hali sikupendi. Ina maana unipendi kiasi cha hutaki hata kujaribu kuishi na mimi. Frida, we uko sawa na mtoto. Kichwa changu sasa hivi hakipo sawa poa kabisa. Sijui hata watoto wangu wengine wapo wapi na mama yao. Kwa hiyo hao ndo wana haki kuliko mwanangu? Akauliza Frida akiwa anafoka. Frida, embo acha, usijipe pressure namna hiyo. Hupaswi kabisa kuwa hivyo na hali yako. Ila huyo mwanamke mwingine ndiye ambaye anapaswa kuwa hivi. Frida, we uko hapa na nakuona na jinsi ulivyo na mtoto wangu. Lakini kuna huyo binti mwenye miaka 18 na watoto wangu kwenye tumbo lake, sijui anakula nini, anaishi wapi, kibaya zaidi Nilimpa kadi yenye fedha na hajawahi kutoa hata senti, tofauti na wewe ambaye kila saa unatoa pesa kwenye kadi. Frida alimeza mate yake. Lakini natoa pesa kwa ajili ya maandalizi ya mtoto wetu. Na ndio maana sina shaka na wewe, mimi nina mashaka na huyo mwanafunzi. Vipi kama akitoa mimba? Anaishije kuliko na wanangu? Kwani naitwa nani? Aliuliza Frida. Swaumu. Japo sijui kama jina ndo hilo la kweli au vipi. Alikuja swali pale akupima na hakuna jina la Swaumu bali Aisha. Anasoma wapi? Sijui. Alijibu Tamila akiwa anakaa kwenye sofa. Frida akamsogelea na kumshika mkono. Natamani nikusaidie. Unaweza kuniambia zaidi kuhusu yeye? Siwezi. Sijui chochote kile zaidi ya hivyo vichache nilivyokuambia hapa. Wewe ulijuaje kama ni mwanafunzi? Aliulizwa tena Tamila akiwa anapelelezwa na Frida. Alikuja na nguo za shule. Davis anazifahamu na ni sare za advance zile. Advance ipi? Maana zipo chache sana hapa mjini. Tunaweza kumpata huko. Tamila akamtizama Frida na aliona kama vile ana kitu cha kumsaidia. Una maisha nenda shuleni kwao? Hapana, nitaenda mimi. Na hakuna atakayejua chochote kile, kwa hiyo waweza kuniambia tu ni advance gani. Tamila akampigia simu Davis. Davis, shule ya mkeo inaitwaje? Sijui Martini. Sawa, asante. Amesema inaitwa Marti au Martini. Ni Marti. Nafahamu mahali ilipo. Tunaweza kwenda kesho tukamtizame. Kwa nini unafanya yote? Kwa sababu sitaki mwanangu azaliwe bila kuwafahamu ndugu zake. Tamila akatabasamu na kumwambia, nashukuru kwa kunielewa. Nashukuru sana Frida, umekuwa mwanamke mwenye akili na muelewa sana. Frida alimkumbatia Tamila huko kwa nyuma, alionyesha sura yake halisi iliyokuwa imejaa chuki na hasira za hatari. Palipambazuka asubuhi na Swaumu alikuwa ameshafunga safari akiongozana na Nesi Adela, huku Madam Khadija akiwaga stendi. Gari likaondoka mjini na kuelekea kijiji ambacho ndicho walichozaliwa wazazi wake wote wawili na Swaumu. Naye Nesi Frida aliamkia kutapika asubuhi. Kwani kimetokea nini? Ni morning sickness tu, ila nitakuwa sawa, alijibu Nesi Frida ambaye alikuwa ameomba alale kwa Tamili ili asubuhi waweze kwenda kumtafuta Swaumu kwa pamoja. Ila hilo halikuwa lengo kabisa, na lengo lake lilikuwa ni kuweka vikwazo kwa Tamili asiweze kumpata Swaumu wa mwanzo kabla yake yeye. Wewe niache tu uende, alisisitiza kinafiki Frida ambaye alimmeza vidonge vya kujitapisha tu. Hapana, siwezi kukuacha wewe ukiwa na hii hali. Utanisubiri hapa, ngoja nikakuletea drip utahitaji. Lakini vipi kuhusu Swaumu na watoto wake? Hupaswi kuwapoteza. Sipaswi kumpoteza pia, huyu naye ni mwanangu. Asante kwa kumjali mwanangu Tamili, na unisamehe kwa udhaifu wangu. Hapana, una udhaifu wote Frida. Tulia hapa, panakuja. Tamila kaondoka na kumwacha Frida ambaye alikuwa amempumzisha kitandani. Frida aliamka kutoka kitandani akishika tumbo lake, kwani alishaanza kuhisi maumivu sasa. Halo, uko wapi? Ndio nahangaika na karibia hapa kwenye hiyo shule ulioniagiza. Yaani muda wote huo ndo unafika muda huu? Irene aliulizwa. Wewe mwanamke wewe, nilikuwa na danga langu jana usiku. Ulitaka nikurupuke asubuhi asubuhi kabla ya kumalizana nalo, ungenilipa wewe? Hivi mdogo wangu uelewi kwamba hili dili ni kubwa sana eh? Unalichukulia poa tu eti? Nakwambia hili dili linaenda kubadilisha maisha yetu complete. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunacheza tu vizuri. Usinipeleke peleke. Wewe ushanipa story palipobakia niachie mimi, sawa? Sawa, ila ninapata mashaka kama Tamili atamwagiza Davis aende na afiki kabla yako. Wewe mweke bize hapo. Huyo nitakaye kukutana naye huko nitamalizana naye. Irene alikuwa amemtaka ndugu yake atulie, na huyo alikuwa ni dada mkubwa wa Frida. Wakiwa na maisha yao ni Mission Town, wapo popote pale kambi. Cha muhimu hela tu. Na haikuwa hivyo kwao tu, bali hata kama mama yao mzazi. Huyu mwanamke alimaanisha alipokuwa amesema talaka? Aliuliza Davis baada ya kufungua mlango asubuhi ile ya saa 3 na kukutana na barua kutoka kwa mwanasheria wa Madam Khadija. Alimpigia simu Khadija, "Halo. Nadhani umeshapokea ujumbe wako sasa, ndio? Hivi umempata nani yule ambaye aliyekugeuza dondocha? Yaani mpaka unaona mimi sio chochote kwako. Kama una maswali tunza, utaenda kuyaulizia mahakamani. Sasa nakuja hapo kwako, uweze kabisa kunitumia talaka kizembe hivi mimi." Alijibu Davis na kukata simu yake. Ila hapo hapo alikuwa ameingia Tamili. Halo. Samahani ndugu yangu, nahisi kama vile nitachelewa hivi. Frida ameamka leo anatapika vibaya sana hapa ninavyoongea na wewe. Nimeenda kuchukua drip nije kumtundikie. Vipi, unaweza kutangulia huko shuleni? Hapana, hapa leo nimeshaamshwa na talaka. Nataka nimfuate huyo Khadija huko huko. Atanieleza amepata nani huko mpaka na mimi sio kitu tena kwenye maisha yake. Je, amekupa talaka kweli? Ndio, hebu ngoja kwanza maliza yako nimalize yangu. Alafu kesho tutashughulikia hili. Sawa eh? Basi sawa.
Davis akawa amekata simu na Tamili alikuwa ameweka simu yake pembeni, huku akiwa ameweka vizuri drip mbili zilizokuwa juu ya kitanda cha pembeni. Saumu nani? Aliuliza mwalimu mkuu akiwa anamtazama Irene. Actually mimi ni dada yake wa kambo, kwa hiyo si fahamu hata jina lake la pili, lakini Irene alikuwa ametoa kitita cha pesa na kuweka mezani. Baadaye alikuwa ametoka akiwa na taarifa za Saumu, jina lake la babake, babu, umri wake, mlezi pamoja na namba yake ya simu na eneo alilokuwa anaishi. Na nimeshapata taarifa zake zote, ninafuatilia hii anwani yake. Alituma message kwa ndugu yake na kupanda gari. Kwa hali ulionayo hupaswi kabisa kujifanyia hivyo. Nyasadera alikuwa amemkataza Swaumu aliyekuwa yuko nyuma ya nyumba ya makaburi ya wazazi wake wote wawili. Nimewamisi wazazi wangu, alijibu Swaumu. Huna haja ya kuwamisi tena. Mimi niko hapa na nitasimama kama wao, niamini mimi kipenzi. Irene alikuwa amefika hadi katika nyumba aliyokuwa akiishi Swaumu na bibi yake, na mazingira tu yalimuonyesha pale hapakuwa na mkaaji. Bro, nimekuja kazini sijakukuta, nataka kuongea nawe kuhusu mpenzi wangu. Leo siko sawa mdogo wangu, nitafute baada ya siku mbili tatu hivi. Lakini siwezi kuvumilia kwa siku zote hizo, ni kama ametoroka hivi eti. Nachanganyikiwa kwa sababu sijui atakatorokea wapi. Wewe ni mwanaume kaza, nitakutafuta nikipata nafasi. Tamira alikata simu na Kingston akawa amebaki tu na kelele zake za halo halo halo. Ashete. Au atakuwa kwa Madam Hadija nini? Kingston alikuwa ameamua kutoka hospitali na kuelekea moja kwa moja kwa Madam Hadija. Madam Hadija alifungua mlango wake na alitimba Davis. Kwa nini umenipa talaka? Wewe unajifanya kichaa Davis, sio? Umesahau kwamba makubaliano yetu ni kuwa yeyote atakayekuwa amepata mwanaume au mwanamke wa kueleweka ni haki yake kupewa talaka. Haijalishi hii imekuwa ni haraka sana, sikutarajia. Ndio utarajia sasa. Nimesema sikutarajia na sina mpango wa kutarajia, na kuanzia leo nitaishi hapa mpaka nimuone wewe mpumbavu wako. Sawa, utakuja kutolewa na mwanasheria wangu. Davis alikuwa amekamata simu ya Madam Khadija na kuipasua chini. Wewe usinichukulie poa mimi. Mimi ni kichaa eti. Ehe, yani umevunja simu yangu. Davis, unaniona kiwasiwasi eh? Labda nikuulize wewe, unaniona kiwasiwasi mimi si ndio? Davis alimkamata mkono na kuanza kumvuta ndani, kumvutia ndani. Davis, niache bwana, una nini lakini wewe? Davis akamkokota hadi chumbani na huko alienda kumshughulikia ipasavyo. Wakati shughuli ya nguvu ikiendelea ndani, Kingston alifika na kugonga mlango, lakini hakuweza kupata matokeo yoyote yale. Hata alipokuwa amepiga simu haikuwa inapatikana. Kwa nini? Namba ya Saumu haipatikani na nyumbani kwao hayupo. Namba ya Madam Khadija haipatikani na nyumbani kwake pia hakuna. Kuna kitu gani? Kingston alibaki akiwa anawaza na kukosa jibu kabisa. Asante, alishukuru Frida alipokuwa amepewa juisi ya machungwa. Alimtazama Tamili na hakuwa sawa kabisa, alionekana kuwa na shauku ya kitu fulani. Tamili, aliita Farida. Unaweza ukaenda, mimi najisikia vizuri kidogo. Sawa, alijibu Tamili na kuinuka akiondoka zake. Mjinga huyo. Yaani hata haoni bado siko vizuri, anaondoka tu. Frida alirusha ile glasi yenye juisi kwa hasira na kumpigia Irene. Vipi, ushampata huyo malaya mdogo? Hayupo, na inaonekana hajaishi hapo kwake kwa muda mrefu sana. Alafu nini tena? Yaani umeishia hapo kwa Irene? Unapaswa kumpata huyo binti kwa sababu utajiri wetu upo mikononi mwake. Kwa nini unielewi wewe? Ah, wewe ulitaka nifanyaje? Jamani, hayupo hapo kwake. Hiyo haikutosha Irene. Unapaswa ulibebe ile jambo kama lako. Jua na kupambania wewe na mama hapa. Kama unahisi sijafanya sahihi, sasa amka wewe ukafanya sahihi. Alijibu Irene na kukata simu. Sema kimeumana. Basi bwana. Nafanya nini sasa? Alijiuliza Nesi Frida. Na aliamua kumpigia simu mama yake. Halo mama, na tatizo. Tamira alifika pale shuleni na hapakuwa na mtu hata mmoja isipokuwa mlinzi tu aliyekuwa amesimamisha getini. Da, kwa hiyo hamna mtoto mmoja hapa? Akauliza Tamira akiwa anasisitiza. Hamna. Hivi unakafahamu kabinti fulani hivi kanaitwa Saumu? Hapana. Aisha je? Sikudanganye ndugu yangu, mimi niko huko getini na wafahamu wanafunzi huko. Vipi kwa Salome, Jane au Veronica? Tamira alikuwa ametaja majina ya wanawake wote ambao walikuja kufanya vipimo vya mimba siku ambayo kamera jengo la hospitali ililipiga shoti na kushindwa kumpata Saumu. Wewe ukija kesho hapo uhakika utawakuta kwa sababu form 6 washamaliza mitihani yao, kwa hiyo form 5 wao wataendelea na masomo kama kawaida. Sawa, asante, alijibu Tamira na kuondoka. Wewe una nini unanifuatafuata tu nyuma kama kipaka leo? Aliuliza Khadija ambaye alikuwa ametoka tu chumbani. Davis alikuwa yuko nyuma yake. Nitakufuata kila mahali hadi nimuone huyo mpuuzi, na leo sitoki huko. Lione kali jinga fulani hivi. Huu mfuato wako ungemfuata huyo rafiki yako mpumbavu, huenda Ungemzuia kufanya mapenzi ofisini. Hebu ngoja. Unamtaka Tamili wewe, si ndio? Nini? Ndio unamtaka au? Maana unalikomalia sana leo kufanya mapenzi ofisini kwake. Wewe akili yako inawazaga ngono tu. Huna jipya la kuwaza kwenye hicho kichwa chako wewe. Na ndio maana hujaona haya hata kumuuza mtoto wa shule kwa huyo mzinifu mwenzio. Unamfahamu hiyo binti, si ndio? Aliuliza Davis. Simjui, alijibu Madam Khadija na kwenda kuokota simu yake kisha akawa amekaa kwenye kochi. Davis akamfuata na kukaa pembeni yake. Hivi umeona kitu ulichokifanyia simu yangu? Nitakununulia mpya. Niambie basi kama unamfahamu hiyo binti, unajua Tamili anataka kuzungumza naye? Nimesema simjui. Unamjua mke wangu? Mimi nina uhakika kabisa huu kwa sababu anavaa sare za shuleni kwenu na anaitwa Saumu. Wakati namwambia mwenzako simjui hata Ramadhani au kusikia? Davis alimshika mikono yote miwili Khadija na kuomba sana usimhukumu Tamili kwa hili kosa moja, hebu mpe nafasi nyingine ili arekebishe hapo alipoharibu. Sasa nampa nafasi mimi ni huyo Saumu wenu au? Tuelekeze mahali alipo. Tamili kiukweli alitokea kumpenda na swala la Saumu kuwa na watoto wake ndo amempenda zaidi, hatamani awalee hao watoto mwenyewe. Alafu pia naona kama vile unamuonea tu Tamili. Yule Saumu alikuja kulala na Tamili na kutaka milioni 20, Tamili kama amempa na kumuona ni moja kati ya wanawake ambao analala nao kwa pesa, lakini amekuja kugundua ni watu tofauti kwa sababu toka mpe zile milioni 20 hajawahi kabisa kutoa hata senti. Alitaka pesa kwa sababu ya bibi yake, alikuwa amelazwa hospitali, alikuwa anahitaji operation ili kuokoa maisha yake. Ikawaje sasa mbona hajatoa? Bibi yake alifariki asubuhi tu alipokuwa amefika na hiyo pesa. Alilazwa hospitali gani? Akaulizwa Madam Khadija. Sijui, alijibu Khadija, na Davis akawa amemsogelea kwa ukaribu na kumbusu shingoni kisha akampitishia ulimi wake. Alienda hadi kwenye masikio na kumnongoneza. Hospitali gani? Davis alimkamata kiuno na kumsogeza karibu. Sasa alijua kabisa huyu akimpapasa vizuri atatoa maelekezo yote. Upande mwingine wa simulizi. Mbona umerudi mapema hivyo? Alihoji Frida akiwa amefungua mlango na kukutana na Tamil. Unaenda wapi? Tamil alimuuliza kwa alishajiveka haji na kipochi chake. Nilikuwa nakufuata wewe, vipi? Umeshampata Swaumu? Sijapata chochote kile kinachomhusu leo na hamna mtu shuleni kwao. Nimeambiwa niende kesho. Oh, kwa hiyo hujaonana na yote, si ndio? Ndio, alijibu Tamil na kukaa kwenye sofa huku anatazama juu. Simu yake iliita na ilikuwa ni Kingston. Hello. Bro, nipo mlangoni kwako hapa, nifungulie. Hebu funga mlango hapo kuna mgeni, alisema Tamil akiwa anautoa mkono wa Frida uliokuwa umeanza kupapasa mapajani. Okay, alisema Frida japo kinyonge na kwenda mlangoni. Bro, aliita Kingston na kuzama ndani haraka haraka. Una nini wewe? Ni kuhusu mpenzi wangu. Naona ameshaondoka hapa mjini. Bila kukuaga? Akauliza Tamili. Ndio. Nimeenda kwa alipokuwa naishi na ile nyumba ni kama hajawahi kuishi mtu sio chini ya wiki 2 hadi 3 hivi pale. Na namba yake haipatikani tena. Kwani hana marafiki wa kwenda kumuulizia? Nimeenda kwa Madam Khadija lakini na yeye pia hayupo pia na simu yake haipatikani. Hebu tulia. Umesema umeenda kwa Madam Khadija? Ndio, Swaumu ana ukaribu sana na Madam Khadija na hisi tu wamenitoroka wote. Tamira alibaki kimya kwanza akiwa amepigwa na butwa na mshtuko, huku Frida akiwa haamini kama kazi yake yote aliyoifanya matokeo ni sifuri. Hebu kaa. Tamira alikuwa amemtaka Kingston akae na Kingston alikuwa amekaa huku bado akiongea. Mimi nilikuwa tayari kumlea yeye na tumbo lake, hata kama angesema anaona aibu kuishi hapa mjini ningeenda naye popote pale mimi alipokuwa anapataka. Unatakiwa uongee taratibu sasa ili nikuelewe hapo, alafu nijue ninakusaidiaje. Tamila hakutaka hata kumwambia chochote kile Kingston, yeye alichokuwa amehitaji ni kuchukua taarifa za Swaumu kutoka kwake. Umesema anaitwa nani? Swaumu. Ila siku ile ulisema anaitwa Aisha. Alisema mwenyewe nisiandike jina lake la kweli na nilimuelewa kwa sababu yeye bado ni mwanafunzi, huenda ningemletea shida. Ah, kwa hiyo anaishi wapi? Hayupo tena pale alipokuwa anaishi na bibi yake. Bibi yake alikuwa anaumwa. Nilimwambia Swaumu japo aniruhusu tu hata mara moja tu kujua amelazwa hospitali gani, ila ili nimlipie pesa ya operation. Alikuwa amekataa kutaka deni kabisa kutoka kwangu. Hajawahi kupokea pesa yangu yoyote, na hata akipokea atairudisha tu na kusema nilimwazima. Alikuwa akiishi wapi? Lakini hapa ndo chimbuko la baba na mamangu, kuna ndugu zake hapa. Alikuwa anaishi wapi? Upande mwingine wa simulizi. Lakini hapa ndo chimbuko la baba na mamangu na kuna ndugu zangu hapa. Siwezi kukuacha wewe sehemu ambayo ni hatari kwa wajukuu zangu. Jitizame, unalia tu toka tumefika hapa, eh? Nimekupikia kila kitu na haujala.
Tunaondoka hapa na hii ni kwa usalama wa watoto wako. Watoto wangu? Ndio, na mapacha, alijibu Nesi Adela. Lakini mimba yangu ni ndogo, haiwezekani kuonyesha hilo. Inawezekana kwa kutizama tu flow ya damu. Mimi nimekuwa nesi kwa miaka zaidi ya 30. Hicho ni kitu chepesi sana kwangu. Ni jinsi gani? Sio kwanza tumbo liwe kubwa, nitakwambia pia. Paki nguo zako tunaondoka hapa, alafu pia kama hauhitaji kwa Tamili ajue unapoishi basi tuondoke. Madam Hadija sio kumwamini sana kwa sababu ni mke wa Davis, alafu swala la mke na mume ni pana sana, hawezi kabisa kumficha mume wake kwa kama atamshika tu mahali pazuri. Hivi Tamili ni mbaya kiasi hicho? Kwa nini analala na wanawake tu? Nesi Adela alikuwa amemshika mkono. Ana historia ngumu sana Tamili, siku moja nitakuhadithia, ila kwa sasa hivi paki tuondoke. Una picha yake hapo nione. Ila kwa sasa hivi paki tuondoke. Upande mwingine wa simulizi. Una picha yake hapo nione? Akauliza Tamili ili aweze kuwa na uhakika kama Swaumu ndo mwenyewe. Ferdinand alikuwa amejisogeza karibu ili aweze kumuona kabisa huyo Swaumu. Kingston akawa ametoa simu yake na kwenda upande wa Facebook kisha kusearch account ya Swaumu na kumuonyesha profile picture yake. Ha? Alishangaa Tamili baada ya kumuona Swaumu akiwa na bibi yake, kwani huyo bibi alikuwa ni mmoja kati ya wagonjwa wake pale hospitali, na alipowahi kupiga naye story mbili tatu basi alishawahi kumwambia ana mjukuu wake anaitwa Swaumu na hataki aambiwe kwamba ugonjwa alionao hauwezi kupona, hivyo anasubiri tu siku ya kufa kwake. Alitaka tu ampe moyo na kumwambia atapona, ila haikuwa kweli hilo. Huyu Nesi Frida alikuwa amechukua ile simu akimtizama na kumuuliza Tamili, huyu si ni yule bibi ambaye alikuwa akiugua hospitalini kwetu? Alikuwa hospitalini kwenu? Ina maana kwamba mnamfahamu? Ndio, alikuwa na cancer stage ya mwisho kabisa, ila alisema tumdanganye mjukuu wake kwamba anaumwa na figo na operation itahitaji milioni 20, ila hakuwa na uwezo wa kupona kabisa yani, alisema Tamili. Wakati huo Nesi Frida alikalili jina la akaunti ili baadaye aweze kumpata kwa urahisi Swaumu na kumalizana naye. Simu ya Tamili iliita na alikuwa ni Davis. Hautaamini nitakachokwambia. Kuna nini tena? Swaumu ndio huyo binti wa Kingston ambaye anakupigia kelele kwamba anampenda kila siku. Na unakumbuka ile bibi aliyekuwa na cancer stage 4? Huyo ndio binti yake. Najua. Unajua umejuaje? Akauliza Davis. King yuko hapa na ametoka kwao, hayupo. Anajua kwamba huyo binti umemtandika mimba? Hapana, sijamwambia hilo. Du. Ila nimeshapata address mpya ya kijiji alichohamia, kwa hiyo mkwepe tukutane tusepe. Poa. Alijibu Tamili na kukata simu yake. Nimepata dharura natoka. Nikirudi tutaliongelea hili kwa sababu nenda nyumbani kwenu alafu utamsalimia mama. Mimi sisikii kwenda popote pale bro. Basi nenda chumbani ukapumzike. Ndio akapumzike tu, hata hivyo mimi najisikia vizuri, kwa hiyo naondoka niwaache. Nesi Frida alikuwa ameondoka haraka haraka na Tamili alikuwa amemuinua mtoto wa mama yake mdogo huyo na kumpeleka ndani. Ana sijui ni nani huyo kampa mimba. Yaani bro, linaniuma hilo. Nimepambana kumpata huyu binti kwa miaka yote hiyo bila hata kukata tamaa, ila wajanja wameniwahi. Kingston alikuwa anaanza kulia. Weli hadi pale utakapokuwa sawa, ila usisubutu kufanya jambo lolote la kipumbavu. Tamili alimfunika na shuka akaondoka kimwacha ili kwenda kukutana na Davis na safari ianze kuelekea huko alipo Swaumu. Davis akamleta tena Madam Hadija ambaye amepitiwa na usingizi mzito baada ya shughuli pevu kutoka kwa Davis. Aliandika kijumbe akiweka mezani na kutoa kadi akakiweka hapo juu, kisha kama ametoka kwenda kumwahi Tamili barabarani. Unataka tumfanyaje? Aliulizwa Frida na mama yake akitizama ile picha ya Swaumu na bibi yake ambayo ilikuwa kwenye profile. Auawe, mimi na mwanangu pekee ndo tunapaswa kumiliki Tamili na mali zake. Mama yake alitabasamu na kumshika mwanae shavuni. Yaani wewe umechukua kila kitu kutoka kwangu. Alimpatia mwanamke amekaa naye mbele ya gari na alikuwa na matatu mwili mzima huku akiwa ameweka vipini kwenye nyusi zake. Kazi ya binti yako hapa baba mtu. Imeisha hiyo mama mtu. Na uwa mmoja wote. Ya huyu bibi tayari marehemu. Huyu binti tunataka uawe. Poa poa. Ngoja basi niwatumie makamanda wangu hapo wamtafute kwa haraka sana. Alijibu bwana huyo alikuwa anamuita Mr. Tattoo kutokana na wingi wa tattoo alizokuwa nazo mwilini mwake. Haya bwana, huku Tamili na Davis wanaungana kwenda kijijini kumsaka Swaumu. Huku upande wa pili Mr. Tattoo amepewa kazi ya kumsaka Swaumu na kumuulia mbali. Na King akiwa analia tu juu ya mapenzi yake kwa Swaumu bila kujua huyo aliyemjaza kibende Swaumu basi ni kaka yake Tamili. Uhondo unazidi kukolea bwana. Hivi vipi kama mimba sio yako? Aliulizwa Tamili na Davis.
Kwa nini sio yangu? Mimi ndo mwanamke wa kwanza kumbuka. Asimuongelee Swaumu, namuongelea wewe Frida wewe. Kwa nini umeniuliza hivyo? Yule nesi mjanja mjanja sana ujue. Nitapima DNA wala usijali, kwanza nimpate Swaumu. Tabiri, unajua mimi sijakuelewa bado. Yaani kwa nini unampambania mtoto wa Swaumu ili hali una mtoto na Frida? Nimempenda, alijibu Tamili simple sana. Umempenda huyo mtoto? Ndio. Na vile amenibebea watoto wangu, yani ndo sijiwezi kabisa juu yake, alijibu Tameli. Hatimaye sasa umependa. Ya vipi kuhusu na mkeo? Nadhani nampenda pia. Hapana, sidhani ni kwamba nampenda huyu mwanamke, na kuanzia leo simruhusu alale na yeyote yule. Yaani mwisho na akome. Na vipi kuhusu wewe, hutalala na yeyote? Yaani mimi jana ndo mwisho. Sisubiri tena, naweza kumpoteza huyu mwanamke kwa ujinga wangu tu hivi hivi eti. Safari yao ilikolea ikiwa na mazungumzo ya hapa na pale. Khadija naye alikuwa ameamka akiwa anampigia simu bibi yake na kumwambia kitu gani kimetokea. Yaani mimi sina akili, mpumbavu kabisa mimi. Alalamika huko anazidi kupiga simu kwa kutumia simu yake ndogo aliyokuwa amehamisha line kutoka kwenye simu yake kubwa ambayo ilikuwa imepasuliwa. Oh, nimesahau simu yangu, alisema Nesi Adela wakiwa katikati ya safari na Swaumu. Tunafanyaje sasa? Achana na haina umuhimu vile vile, alikuwa amejibu Nesi Adela. Tamil Davis alikuwa amefika wa kwanza, lakini walikaribishwa na kufuli mlangoni. Hodi, Swaumu. Sasa ndugu yangu wani kufuli au? Hawa watakuwa wametoka kidogo tu, wasubiri. Karibuni jamani. Walikaribishwa na jirani wa nyumba ya pili. Samahani, tumewafuata wenyeji wa hapa, wako wapi? Oh, yani nimepishana nao kama masaa mawili tu hivi wamehama. Wamehama? Akauliza Tamili. Ndio. Davis akashika kichwa chake. Wamehamia wapi? Akauliza Tamili. Hawajaniambia, ila wameomba tu niwaangalizie nyumba yao pia, kama atapatikana mtu wa kuishi hapa basi aishi tu, ili nyumba isiendelee kuharibika. Ndio. Aliguna Davis na Tamili akameshuka chini akamekaa kwenye matofali yaliyokuwa yako pale. Mama, huyu hapa anaitwa Tamili, ni mume wake na Swaumu, na Swaumu ni mjamzito. Sasa wamepurukushana tu kidogo ndo ametoroka. Unaweza kuwa ni mkweli kidogo mamangu, utuambie ameenda wapi? Akiukweli hawajasema, na wameingia jana, leo wamekaondoka. Yuko na nani? Akauliza Tamili. Yuko na Nesi Adela. Yuko na Nesi Adela, sikukwambia kwani? Kwa nini sasa unanifanyia hivi? Akauliza Tamili, na Davis hakuwa na jibu la kumwambia. Alifungua pochi yake na kutoa kitita cha pesa. Tafadhali ukipata kujua chochote kile au siku yoyote akija hapa basi tujulishe. Pole sana kijana wangu, naelewa namna jinsi unavyojisikia, lakini sina namna ya kukusaidia. Sawa, alijibu Tamili na kwenda zake ndani ya gari. Jamani, hebu fanyeni mpango mkaoge na huyo Swaumu jamani. Jamani, hebu fanyeni mpango mkaongee na huyo Swaumu jamani. Tanulia mwanangu. Kingston upande mwingine alikuwa ameanza kulalamika baada ya mwanae kurudi nyumbani akiwa amevimba macho. Mwanao tu ndo mpumbavu. Anateswaje na mapenzi kiasi hiki? Yaani anashindwa hata kumkamata akambaka hadi. Yaani anashindwa hata kumkamata akambaka, habari ishi hapo. Linabaki tu tunalialia tu mwaka wa pili sasa, alijibu babake. Swaumu ana mimba mama. Ana mimba? Mimba ya mwanaume mwingine? Ndio. Nilisema mimi hilo litoto limezubaa sana kama la kike hivi. Babake alikuwa amefyonza na kuondoka akimwacha Kingston akibembelezwa na babake. Toto la mama. Jamani nani huyo? Aliuliza mwanamama yule jirani baada ya kusikia mlango wa nyumba aliyokabidhiwa kuilinda ikipondwa kwa nguvu. Ilikuwa ni kule kijijini. Alipojitokeza tu aliwekewa silaha mdomoni. Wako wapi? Hawapo jamani, hawapo, ameshaondoka na sijui ameenda wapi. Unatuona sisi kama watoto wadogo eh? Hapana, nasema ukweli, hawapo. Kufuli lilitolewa na walizama naye ndani wakienda kukagua. Walikagua nyumba yote kwa umakini na hapo walikuwa wameona tu simu ya Nesi Adela. Wameenda wapi? Na hapa kwa jina la Mungu. Sifahamu, wao wamesema tu nitazame tu nyumba yao, ila hawajasema wameenda wapi wala watarudi lini. Mr. Tatu alikuwa ametizamana na kijana wake mmoja na walimwachia. Siku yote akirudi hapa hakikisha kwamba unatutaarifu. Sasa ukijifanya mjanja tutakurudia hapa na kukutanguliza mbinguni. Aliekewa namba ya simu na kupewa simu yake kisha akaondoka. Mwanamume alikuwa amedondoka chini huku haja ndogo ikiwa inamtoka kwa uoga. Hayupo. Mr. Tatu ametuma message kwa mama yake na Frida. Hayupo, hayupo. Mavule kama mwambie mwanae. Kivipi hayupo? Wakati address niliyompatia ni sehemu sahihi. Simu ya Mr. Tatu iliita. Hello. Hayupo kivipi? Ni kama anaelewa kwamba yuko hatarini, kwa hiyo hapa alifika kweli lakini ameshasepa. Uhakika lakini vipi kama amejificha? Unatilia mashaka tena uwezo wa kazi yangu mamtu.
Sawa mtu, nimekuelewa. Hayupo. Shit. Siwezi kuishi kwa amani kama yeye na wanawe watabaki kuwa hai. Lakini kwa nini usikae utulie na uache kuchokonoa chokonoa ya mambo? Cha muhimu hayupo mbele ya njia yako, wewe tulia, alafu muda akija sasa kwenye njia yako ndo tumuondoe. Huna haja ya kuanza kutumia nguvu nyingi kiasi hiki. Mama, wewe uelewi. Tamila ameniambia kwa mdomo wake ya kwamba atamuoa yule kwa sababu anampenda. Vipi kama akishamuoa? Mimi nitakuwa mchepuko tu nisiyekuwa na haki ya urithi mali zake. Na mwanangu hatakuwa na thamani sawa na hao watoto wengine, na ndio maana ninataka kutengeneza njia inayoweza kunyoka kwa ajili ya watoto wangu. Na kuelewa, ndio nasema hivi, kwa sasa hivi deal na mimba yako, mwache Tamili amtafute huyo mwanamke. Akishampata tu tayari kazi yetu inakuwa ni rahisi kumuua. Mbona simple sana? Unadhani itakuwa rahisi kumuua akiwa mikononi mwa Tamili? Umesahau kwamba tulishamuua Rosetta na maisha mengine yakaendelea? Kwa Rosetta naona ni tofauti kabisa yani. Huu tofauti wake uko wapi ikiwa na yeye pia ashaanza kumpenda yule dokta? Tulimwandikisha barua ya kuacha kazi kisha tukamuua na tukateketeza mwili wake. Tamili si yupo hapo sasa hivi, ni wako na una mimba yake au? Nahisi tu kama huyu hatakuwa rahisi kama kwa Rosetta. Wewe tuliza bori, mama yako niko hai, kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Wewe tuliza bori, mama yako niko hai, kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Upande mwingine wa simulizi. Sio nyumba kubwa lakini itakufanya uishi kwa amani bila kuwa na mashaka yote yale. Asante Nesi Adela. Baada ya miezi mitatu Nesi Frida alienda hospitali na majibu aliyopewa yalitikisa ubongo wake. Mimba yako imetunga nje ya kizazi na ni hatari sana kwa afya yako, hivi inabidi itolewe. Alibaki akiwa amekodoa macho kweli kweli, akiwa kama hajasikia vizuri kile alichokuwa ameambiwa. Alitoka pale kwa dokta akili yake ikiwa inarudia yale maneno. Wakati upande wa pili Swaumu alikuwa amehudhuria kliniki ya kijijini na alipewa taarifa nzuri kuhusu watoto wake. Yaani watoto wako ni wenye afya sana sana sana. Alafu kuna mmoja ni mtundu huyo. Yaani huyu atakuwa na tabia za babake kabisa. Swaumu alikuwa amecheka na kujishika tumbo lake akiwa anamtizama Nesi Adela ambaye alikuwa pembeni yake. Nini? Mimba iko nje ya kizazi? Nesi Frida alikuwa ametikisa kichwa huku machozi yakimtoka kweli kweli. Hapana, haiwezekani. Ukishatolewa mimba kuna baki nini tena hapo? Ndio malengo yetu yanakuwa yameyuka. Yeyu. Nilikuwa nataka kushangaa tangu lini ukafanya jambo likafanikiwa wewe? Aliuliza Irene ambaye alikuwa pembeni yao. Irene, kama una maneno mazuri ya kumwambia ndugu yako, embu funga huo mdomo wako. Sasa maneno mazuri yatarudisha hiyo mimba ndani au? Yaani unaforce kweli kweli kuwa na huyo Tamili lakini ndo haijapangwa, wewe uone. Umemuua Rosetta kwa ajili yake na bado ametokea mwanamke mwingine tena, na huyu sasa ana mimba na sio mimba tu, na mapacha. Alipiga kelele Farida na mama yake alimtupia mtu Irene. Hebu toka hapa, nitolee wivu wako tu wa kimaskini hapa. Hivi nadhani kwamba akipata huyu sisi atatuacha nyuma. Irene akawa ameondoka na kuacha pale. Mama, nyamaza hapa sasa, tuna cha kufanya kuhusu huyo Swaumu, anapaswa kukupa mtoto wako. Nyamaza hapa sasa, tuna cha kufanya kuhusu huyo Swaumu, anapaswa kukupa mtoto wako. Hey, huyu mama unafikiri kapanga kufanya kitu gani hapa? Ngoja tumfuatilie tuone. Eti Swaumu ampe mtoto wake. Yupi tena? Kazi kweli kweli. Haya, ndio moyo wa mwanangu nini? Mtu hata hatujui yuko wapi. Tutajua tu. We niachie mimi hiyo kazi. Frida alikuwa amepewa moyo na mama yake aliyekuwa amempigia simu ba mtu wake Mr. Matatu. Niambie mamtu. Tuna tatizo ba mtu. Tatizo gani tena na mwamba wako bado nipo hai? Na lazima kwa namna yote ile anapaswa kuwa na mtoto na huyu Tamili ili maisha yake yawe mazuri. Sasa hapo kuna tatizo gani mamtu? Watoto wapo kibao tu hospitalini, yeye aseme tu anataka jinsia gani. Ba mtu yule Somo ana watoto wawili. Tunahitaji abaki hai tumpate mtoto mmoja, kisha baada ya hapo huyo mmoja afe na mama yake. Kumbe mpango ndio huo. Ndio ba mtu. Basi maisha hiyo. Ngoja niwekeze nguvu kwa vijana wazidi kumtafuta. Sawa. Aya, utulie sasa, babako atashughulikia hilo. Yule sababu wangu. Alisema Nesi Frida. Mwanaume yote anayetembea na mamako ni babako, na vyema ubehave na kumheshimu kwa sababu yeye ndiye anayepambania usimame hapo ulipo sasa hivi. Vipi mbona hivyo? Tuko upande wa Dr. Davis pamoja na Dr. Tamili, ambapo Davis alikuwa amemuuliza Dr. Tamili. Tamili alimpatia barua ambayo ilikuwa mkononi mwake. Kuna nini tena? Alijiuliza Davis na kuanza kuisoma ile barua. O, tarehe 16 si wiki ijayo hiyo? Nimeishiwa pawa hapa nilipo, kwa nini walinipa majibu sasa hivi? Muda ambao sitaki kabisa kushughulishwa na chochote kile.
Lakini huna budi bali kwenda. Kumbuka ilikuwa ni ndoto yako kwenda kujiendeleza kwenye hii career yako ya udaktari, na ndio itakuwa hakika wa kusimamia hospitali ya babako milele. Tena raha ya kule unasoma hadi na uongozi kabisa. Davis, ni kozi ya miaka 5. Miaka 5 nitampataje tena huyo Swaumu? Ina maana mimi si nipo. Nitaendelea kumtafuta. Anatamani ni cancel. Acha ujinga, hicho chenyewe unachokiendea ni kwa faida ya hawa watoto wako. We nenda haya huku niachie mimi sawa? Siji. Nenda kamanda wangu. Wewe hutaki kuja hapa niwe nakupa saruti au? Akauliza Davis akiwa anacheka. Nitaenda tu, ila tafadhali sana mtafute Swaumu na kuomba sana. Usijali, na kweli nitamtafuta kwa nguvu zangu zote. Pia utakuwa ukiweka milioni 2 kwa akaunti yake na milioni 1 kwa akaunti ya Frida kwa ajili ya watoto. Sawa, baba mwenye watoto watatu wewe. Nilitamani sana nikutane na Swaumu ni muoe ndo niondoke. Mimi nitakutunzia wewe usijali, fanya maandalizi tarehe 16 ni Jumatatu, si Jumatatu. Leo Ijumaa lakini. Kumbe ni kesho kutwa tu hapo. Ndio, alijibu Tamili. Kuna nini mbona umeniitia kwako? Aliuliza Nesi Frida. Nitaondoka hapa nchini kwa takriban miaka 5. Asante Mungu, alisema Nesi Frida huku akiwa anatabasamu. Mbona umetabasamu? Akauliza Dr. Tamili. Hapana, sijafanya hivyo mbona? Alijibu Frida. Okay, ama ukiwa na shida yote tutazungumza na Davis. Nimeshamwachia maagizo na kila mwisho wa mwezi atakuwa anaweka milioni 1 kwenye akaunti yako kwa ajili ya mtoto. Bima ya mtoto nitaiandaa pia. Sawa, alijibu Nesi Frida ambaye kwake ilikuwa ni magoli tu kutokuwepo kwa Tamili. Madam Khadija alikuwa amefika katika nyumba ambayo Swaumu alimwelekeza ya kwamba ni nyumbani kwao na ndio ataenda kuishi huko. Aligonga na kugonga na yule jirani hakusita kutoka kwa mara nyingine. Karibu. Asante samani, sijui nyumba husika ndo hii au nimekuja kumtafuta huyo hapa. Alitoa simu yake na kumuonesha picha ya Swaumu. Simjui. Na huyu? Aliuliza akimuonyesha picha bibi yake. Sijawahi kuwaona pia, alijibu. Mungu wangu, sijui nimekosea adresi. Bibi naye simu yake inaita tu bila hata kupokelewa. Unaitwa nani? Aliulizwa Khadija. Naitwa Khadija, alijibu Madam Khadija. Hebu piga tena hiyo simu. Alipiga tena simu ya bibi yake na yule mwanamke alikuwa ameitoa mfukoni mwake. Njoo ndani. Alitangulia nyumbani kwake na Khadija kama amemfuata. Kaa hapo. Khadija alikuwa ameketi na mama yule alikuwa ameenda kufunga mlango wa nyumba yake. Sijui nini lakini ninachofahamu huyo binti hayuko salama. Wamekuja watu wawili hapa kumuulizia na walinishikia silaha. Walikushikia silaha? Akauliza Madam Khadija kwa mshtuko. Ndio. Walinipa pia namba zao. Alitoa namba kwenye simu na kumuonyesha. Hizi hapa. Khadija alichukua namba zile na kuzikopi kwenye simu yake ndogo. Hao watu sio watu wazuri hata kidogo. Na wanaonyesha kabisa kwamba kuna wanachokitaka kutoka kwa yule binti. Hizi namba nitazifuatilia kwa makini. Tafadhali nakuomba mamangu, yule binti ni mdogo sana, usikubali kabisa kuambia mahali alipo. Sifahamu pia mahali walipo maana hata hawajaniambia wanaenda wapi. Asante, nataka niende kwa bibi yangu mwenyewe, huenda wameenda huko. Sawa, alijibu mama yule na Khadija akameinuka. Tafadhali kuwa makini, binti yangu si salama. Sawa mama, alijibu Madam Khadija na kufungua mlango akaondoka. Una nini leo? Aliuliza Nesi Adela akiwa anamtazama Swaumu aliyekuwa amezamia kwenye mawazo. Nimemkumbuka Tamil, alijibu Swaumu. Nesi Adela akatabasamu. Ni mwanaume wako wa kwanza? Ndio. Huwezi kumsahau basi ukilinganisha na una mimba yake, ila sisemi kwa ubaya, isipokuwa Tamil ni mwanaume mzuri sana. Ukimaanisha nini? Akauliza Swaumu. Ana roho nzuri ndani yake japo ana tabia chafu chafu, ila hizo tabia chafu unajua zinaweza kubadilishwa kama akipata mwanamke mzuri kama wewe. Aliguna tu Swaumu. Vipi, unataka nimpigie uzungumze naye? Sitaki mimi, kwanza huna hata simu. Ila na namba zake tunaweza kwenda. Asitaki mimi, mwanaume mchafu sana yule. Sitaki hata wasogelee watoto wangu. Sawa, alijibu Nesi Adela, ila alijua tu mambo yatajipa siku sio nyingi. Alijibu Nesi Adela, ila alijua tu mambo yatajipa siku sio nyingi. Upande mwingine wa simulizi, unaondoka? Ndio, nataka kwenda kijijini, sipatani kabisa na kelele za mjini. Nesi Frida alikuwa amemwaga Davis baada ya miezi 7 kupita na sasa mimba yake feki. Nesi Frida alimwaga Davis baada ya miezi 7 kupita na sasa mimba yake feki iliyotoka ikiwa na miezi 8. Sawa. Pindi nitakapompata Tamili online nitamjulisha unaenda kijiji gani. Nesi Frida alikuwa ameondoka na kumfuata mamake huku akiwa anatoa tumbo alilokuwa ameliweka. Mama, mmeshampata huyo Swaumu? Bado tuna mwezi mmoja hapa. Kama tumemkosa huyo mtoto wa Swaumu, tutampata yote tu, embu tulia basi.
Mama, natulia nini sasa? Umeniambia nitulie toka nilipokuwa na mimba ya mwezi mmoja hadi sasa hivi mimba ikatolewa. Leo hii tayari ni miezi 7, bado unasema tulia tu. Hehe. Irene alicheka kwa nguvu na watu waligeuka na kumtizama yeye. Wakati nasema mimi nilionekanika mjinga na roho mbaya, haya kiko wapi? Huna mimba wala mtoto. Sina mtoto ni kwa sasa, ila sijasema kwamba sitakuwa na mtoto milele, alizungumza Frida. Na najua siku zote unatamani sana kuwa na mwanaume tajiri kama Tamili, lakini hujawahi wala tu hutawahi kuwa na mwanaume wa namna hiyo, na nitakuhakikishia kila kitu kwangu kitaenda vizuri. Na najua siku zote natamani kuwa na mwanaume tajiri kama Tamili, lakini hujawahi na wala hautawahi kuwa na mwanaume wa namna hiyo, na nitakuhakikishia kila kitu kwangu kitaenda vizuri. Basi Mungu kutangulia mtoto kipenzi wa mama. Irene alikuwa ameinuka na kuondoka kiwaacha. Yaani kama ni shetani hili limechukua roho mbaya babake, copyright yani. Mama, napaswa kupata mtoto. Najua, lakini sio hapa mjini kwa sababu Davis anakufuatilia zaidi ya Tamili. Unapaswa kwenda kijijini na mimi nitabaki mjini, nitapata mtoto na kukuletea wewe. Kijijini? Siwezi kwenda kuishi kijijini mimi. Davis ametrack simu yako, utabakije mjini? Huoni kama utampa mashaka na aanze kufuatilia kwa nini uko mjini? Mshenzi huyo. Yaani ananifuatilia hadi ananikela yenyewe. Alishaanza kuniletea habari za kutaka kunipima mimba na kuniuliza kwa nini sifanyi check up kwenye hospitali ya Tamili. Ukamjibu vipi? Nikamwambia nataka iwe surprise kwa Tamili, sitaki ajue hata jinsia ya mwanae. Pia kule ni mbali, siwezi kwenda na hali yangu kama hii. Safi, umejibu vizuri sana. Msikilizaji, hii kitu inazidi kunoga bana. Hebu tuishie hapa katika sehemu ya pili, tuone mchezo unaishia wapi. Tamiri yuko nje kwa miaka 5. Bibi Saumu sijipo kijiji gani na bibi yake huko na Madam Khadija, tunaongelea Bi Adela. Lakini kuna huyu mama yake na Frida. Yuko bega kwa bega na Frida. Lakini kuna hiki kitoto kia Irene kinawazodoa vibaya mno mama na mwanae, Frida na mama yake. Lakini kamhakikishia Frida kwamba mambo yatakaa poa tu, atakuwa na mwanaume tajiri kama Tamili. Mimba hamna, wanaweka puto kwenye tumbo kumwadaa Davis. Davis kashashtukia mchezo, anataka kwenda kupima, lakini huyo jamaa, huyo bidada wa Frida ameamua kukimbia. Mambo yatakuwaje? Usikose katika sehemu ya pili. Hapana, usikose katika sehemu ya tatu. Huu ni uandishi bora wa Bibi Salma Rashid Ramadhani na simulizi ni moyo wangu. Hapana, sio moyo wangu, ni moyo wa mwanangu. Tukutane katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Mpaka wakati huo, bye bye.